Umesikia hao wezi wa kupaka na mavi wamerudi. Ni usiende hapo chini. Hey, nani? Usijaribu.
Hapana guza.
Usijaribu. Uweke mdomo wapi? Weke mdomo wapi wewe?
Ah.
Kaa kazi imekushinda balongi. Ngoja siku moja nitalima huyu msichana.
Nikipewa.
Hatarudi kwa jamaa wake, ataniona different.
Nikipewa. Male bestie. Na mtu kama mama yangu, like, and then unakuja kulala na mimi.
Hiyo story.
Saa zingine pia I know, saa zingine yeye pia ameenda pale amekublow.
Naosha deki, kwani naileta direct hivyo, sinaiosha.
Unarudi tena mi pia nikublow.
The good thing, this thing you can rinse yako.
But then I feel hapo ndio penye demu wako anafaa kuingilia. Kwani demu anasaidia msee wake na nini?
Atiende kushopia ma boxer.
Si unamshopia tu.
Aya, unaweza kuleta za zimekufinya balls manze. Siku hizi tuna time umechange walking style, balls zimekaa.
Sasa if no.
Kama balls za kaka hivi sasa zimekaa hivi.
Oh, kumbe msee wangu anaizanga nyama tukilala.
So
Okay, mimi, what I can say is I've never been in the street.
general.
Like, the streets are not for me. The streets are not for me. Kuna tu watu wa street.
Jio story, acha sasa introduce podcast manze. Hata tuko tumeanza. Tuko tumeanza manze.
Aya, anzisha hapo.
Tuko tumeanza. Manze, welcome to another episode of UPUZy Corner Podcast. Leo manze tuko na shori around. Tunasonga, tuna grow manze. Ni hivi hivi, ni hivi hivi mwanze kuona manze. Hiki chele tunaikimbiza na all direction manze. Ido podcast tunakukujia. Tunakukujia. Alafu na manze waambie, hebu waambie wewe ni nani manze.
Welcome you. Yeah, welcome you guys.
Unajua usinione niko na mrembo hivi wadhani nimetoka streets manze. Unajua kuna some shorties watching there manze, wanangoja tu wapate na kijana manze. Kutenda hivi unitoe soko. Waseme kumbe ana date. You know.
Anadate amako kwa streets.
Zizi, wewe waambie, wewe waambie, wewe.
Okay, it's your girl here, actress. You are talking to Wigwa. You are here with Wigwa. Yeah.
Umenibamba venye easier kidogo. Okay.
It's Wigwa. Yeah, feel free. And I welcome all of you to the channel.
To the point. Waambie wa subscribe manze. Waambie alafu wa press smile na blink macho cha cha cha.
More subscribe, more subscribe, more share, more comment.
Cha cha cha.
Like, yo, you need to grow it.
Yeah manze. Channel grow, si ndio?
Yeah.
Umepiga luku by this size. Sasa umeanza kusikia, umesikia hao wezi wa kupaka na mavi wamerudi. Umepiga luku hivi uingie tao.
Hi.
Sasa hizi mtu akwambie ni either utoe simu ama upakwe mavi. Utachagua gani?
Where?
Live live. Sasa hizi wamerudi hao wezi wako, sasa hizi unaweza kutana na yote. Unajua influence inatokanga jiji kikujanga hii. Ikujanga hivi. Story na hizi iko jiji, but unajua mategi kuanga wanasoma. Hizi sio pia ati ni kitu tu unadu tu. Unasomanga from wale wamesikika ati huyu ali oh, technique ni mavi.
Una plan.
Oh, okay. Okay, next minute unasikia tu mtu manze amebeba shonti imejaa mkono. Amekutishia. Na unajua ai. Unajua trick ya hii game pia haukujangi ati oh manze ati unashinda nini yote.
Lakini
Lazima ujue diet yako ya last night ndio game ya the following day ikuwe perfect. Unasema nipe simu, unapewa. So utachagua gani?
mimi definitely hautaenda na simu yangu hivi.
Heri upakwe.
Ai, ai, heri nipake basi.
Ama mpakane.
Nipake.
Ngoja kwanza, ngoja nitoe yangu kwanza. Ngoja usiende rafu. Ngoja na nyinyi, ngoja nitoe yangu.
Yangu, ai bana.
Labda mpakane mbaya.
Ai no, atupakane tu msee.
Ah, walai.
Ai, ai. Eh.
Mazee, hiyo story imekuwa imenichekesha mbaya. So unaweza kubali heri mpakane.
Eh.
Alafu pande nduthi urudi mtaa.
Si unarudi kwako ama unaenda kwa msee? Unarudi kwako unaoga vizuri.
So unaweza tolerate hiyo harufu and stuff mpaka.
Mwosho moja. The struggles bana, the struggles.
Nasikia kama mademu unaoganga sijui mara ka 6 per day, 5 per day. Unaoganga mara ngapi per day?
Mimi personally.
Ah, niambie tu, unajua si as men.
Hey. But then it depends. Hakuna venye utaniambia nimeshinda mtaa like the whole day.
Unaoga oga oga. Sawa, watu wanasemanga ati kuoga mara 4 ni show off tu.
Nioge mara sita.
Hakuna uchafu ati unaosha nini?
Okay, at least as a lady, at least thrice a day.
Hey. Hey.
Si unaenda choo, unaenda loo.
Niishi Turkana nioge thrice.
Hujaishi Turkana msee.
Manze nasikiaga Turkana manze ushike umeoga kwanza hata kwa per week uoge daily.
Juu una
Hiyo ni kesi kubwa sana.
feel una nini?
Maji yanaku.
Ai. Si unachota tu maji.
3 day 3.
Yeah. Hata kama by the way, me I used to, nilikuwa nasikianga high school.
Sasa ni saa ngapi na saa ngapi na saa ngapi?
Hata Mungu kwa mnaoga.
Maboy.
Hey.
Kulikuwa na wasee manze wanapiga hadi month. Inabaki sasa maboys wanakaa chini wanaoga na kuna mtu tunaosha.
Man!
Huku sikia stories maboys kulikuwa na wasee hadi wanaoshwa manze. Haikuwa ati ilikuwa serious.
Am I?
Unasikia deals zimepangwa ati kuna jamaa fulani manze saizi bana tukipiga hesabu hii inaingia wiki ya tatu ya nne. Huyu jamaa kama tumshiki tumuoshe. Next week tutakuwa tunatoa simiti hivi kwa mwili.
Hey, a month now it's so long. It's so long, like hata even if you are that lady.
Iko. Lakini nasikia kama dem ni vile tu mko na mashimo mingi. Unajua pia mkiongezea mashimo mmejitoboa. Ah, hizo shimo ni mingi. Na any opening so unajua ndio sasa imebidi mausafi.
So you want to tell me like if you are a guy you shouldn't be bathing like even twice ama thrice.
Twice a day kwa nini?
Eh,
Hata inafaa manzee unachapa leo, kesho unatulia. Unachapa hiyo day ingine, kesho ingine unatulia. As in, si ati uniangalie, si ati ni mimi pia.
why? Who are you?
Si ati ni mimi.
Who is dating you? Ama una date nani?
Sisemi ni mimi. Nasema tu in general, yani vetuko allowed.
No.
Maboy hata unaweza pewa hata kama ni 3 days. Unaweza poga, sema unaweza oga leo, upewe kesho, kesho kutwa. Alafu hapo sasa tumekupea, tumekuunderstand sasa bro, sasa you need.
Oh, so I think I understand you.
Eh.
Hapo ndio ni effect ya perfume, yeah? There is where the perfume works.
Zi zi zi. Zi, kunukia fiti si ati story ya perfume ni ya ati wewe singashi.
Unaenda I know. But I wonder, do una recreate like your body is recreating.
Eh. Okay, ngojea. Umesema three times per day, si ndio?
Hey.
Nataka hebu ipange saa ngapi, alafu saa ngapi. Nimetoka ofe, nimewacha niende nioge alafu nirudi.
Morning hours, morning hours around saa 10 na usiku before you go to sleep.
Alafu morning hours. Eh, umehack hiyo.
No, it's that's hey.
Unaifanya daily wewe. Ndio kuna kidhora unalega tu. Ah, leo acha ilale, acha ilale.
You can't kick it. You can't kick it, msee. When you dem, when you dem, always kick it.
Eh? Same way manze, lakini mimi huoga daily though. Daily nini? Quick fast, quick fast. Eh.
Hey,
Madem nafaa kwa na panti ngapi?
you talked about the panties and then Adi, I'm like,
Juu hizi vitu zinaambatana. Kama unaweza ngasha three times. Unaoshanga hizo unaoshanga panti ukioga.
hey. Okay, you okay, according to me, mi na feel unafaa mi nikiona
So kuna panti ngapi? Per day unaosha moja ngware, una change unavaa tena jioni unaosha ingine, una change tena unavaa.
and then hizo panties zitakuwa soaked at the end of the day juu hazikuangi that clean clean, hazikuangi that clean like mimi
Hey, what do you mean? What do you mean? Unaziosha kwa bafu tena unakuja unaziosha tena kutoka kwa bafu.
no, ukishaziosha kutoka kwa bafu you don't go and anika. Unaosha kwa bafu and then unatafuta kandoo fulani, no, unatafuta kandoo fulani yenye unaweza umeweka tu Jik kama Omo ama ya your Sunlight nini.
Unavaa. Eh, kwani mnatoanga moto nini? Mnataka tu Jik.
No, ai, hapana, we ni dem msee, we ni dem, we si kama chali.
Lazima uweke acid zipambane huko na unamwagia Jik manze itoa vitu eh.
Eh, unaenda unaweka hapo, ukishaweka hapo like naweza sema wikendi kama ulikuwa umevaa like ya Monday ni tatu, ya Tuesday ni tatu, and then weekendi unaziosha sasa once and for all, unaanika.
Hey, why am I sweating bana?
Ladies, panties zinafaa kuanikwa kwa jua.
Ama ni wewe ndio uko hot ni?
Ah, I'm hot. Lady?
Kwa hiyo why am I sweating bana?
No. Like for me I feel at a given point panties zinafaa kuanikwa kwa jua kama we ni dem.
Manzi, wacha nikwambie kuna time nilikuwanga na jirani fulani manze, sijui alikuwanga anamlianga ma weekend.
Issue na kuficha ficha panty.
Alafu najua mimi nilikuwanga na kamba fulani imepita kwa mlango wangu mbele hivi. Sasa unajua tulikuwa majirani. Alafu sasa unajua angeamlianga hata day fulani hata kama ni Saturday. Ameziosha stoko nzima bana, ametoa panti kama 35. Mpaka naziangalia, wow. Una take time kuvaa hizi vitu zote ba. Lini? Unajua mwanaume unafaa kuwa manze kama ni mingi. Tatu. Kama ni mingi ni tatu. Ni nini?
Ai.
Kwa hiyo niangalia kama ni mingi ni tatu.
I know.
Unajua ina
Wanaume, but then Juzi juzi mtu alikuwa ananiambia huwa mko shy kununua panty ama nini.
Eh, jo.
That is where your ladies now come in. Wewe kama msichana
Wewe inuanga freely tu, unaweza enda huko uiname manze, umeinua hivi manze hadi zile makamba kamba mpaka umeichukua.
Unanunua vizuri, unabeba hivi.
Ama uogopi kununua ni?
Ai, uogopi?
Ah.
Why should you be shy?
By the the only reason unapataga pia maboy pia hawananga hizo stuff mingi na shughuli hiyo.
Like if you
Imagine umeenda tu umeinama manze, umeanza kuangalia angalia gani hapo.
But then I feel hapo ndio penye demu wako anafaa kuingilia. Kwani demu anasaidia msee wake na nini?
Atienda kushopia ma boxer.
Si unamshopia tu.
Aya, wanaweza kuleta za zimekufinya balls manze. Siku hizi tuna time umechange walking style, balls zimekaa.
Said if no
Kama balls za kaka hivi sasa zimekaa hivi.
no, if you really feel that's your guy,
Ushopianga hiyo msee boxer.
why not?
For real.
Eh.
Sasa anakutuma ama wewe ndio unadai kumsurprise?
Si lazima akuwa amekutuma.
Alafu mkikosana bana, nirudishie boxer zangu.
But then no, that mostly ina happen.
Boxer zangu 7. Nirudishie boxer zangu 7.
No, no, no.
Toa boxer.
No.
Eh?
No, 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 no.
Wewe ni msee unaweza ukijamu unaweza enda na vitu zako, sio?
Mimi nikijam na kuachia, kwani wewe si a low class lady?
Unaweza enda na vitu. Ununue TV, umemnunulia TV. Pia umemnunulia TV. Umemnunulia TV.
Nikikubuyia TV si ukai tu nayo TV ni tuna ai, we chop money.
Acha uongo.
We eat big.
Unaweza raundia TV yako.
Ai, no.
Ah.
Hiyo ni tabia ya most men. Let me say immature. Not even immature men. Boys. Eh.
So umesema unaweza nunulia msee wako maboxer. Unaweza kuwa tuna msurprise. Na dating kina na ama hivyo ni inakuanga hivyo.
Usishinde hapo na boxer. Exactly.
Watu wananunuliananga maboxer.
Si hata wewe unaweza buyia demu wako panty.
Eh, hiyo naweza buy juu.
Lakini mbona wewe umbuyie panty lakini yeye asikubuyie boxer?
Kwanza mimi simbai na mbai aka si kwa ai, oya. Hii kumbaia ni bahati sana. Yaani ni ile tu mazee. Hey, iliangukia tu hivi nikambai.
Yeah, so that's why I say kama umejuana na msee wako, you should know your person.
Eh.
You should know your person. Know your person, ujue kitu amependa, ujue like hakuna dem mwenye, yeah, it is always hard for a guy kubuy hizo vitu.
So
Like kubuy their panties ama maboxers. Eh? It is always hard for that person to do that. But kama uwe ni dem na umpenda tu mtu wako ama umejipenda, ama dem mwenye wamejipenda, you'll know that. You'll know your guy bana msee. Ako tu na
Unajua shida manze relationship siku hizi bana, una date msee kumbe ameingia kwa relationship ukaa na wewe. Hakuna love. Yaani unajua kuna wasee wako kwa relationship zena wameingia juu kuna vile wanataka kubenefit hapo hivyo. Kuna kubenefit fulani inaendeleanga hapo hivyo. I get eh? Eh. So hizi stories za manze wengine tunashangaa tununuliwe boxer bana, tutanunuliwa boxers lini? Eh.
Sasa kitu
So kila relationship umeingia umenunuliwa na boxer.
si kila. Hey, hapo by the way, relationship inakwanga busy.
Umekuwa kwa relationship ngapi? Umekuwa kwa relationship ngapi?
So far,
Eh.
hit it on the next episode. I'll tell you on the next episode.
No. Eh.
I'll tell you that.
Hausemi, umesema usemi.
I'll tell you. I'll tell you about that. But mimi wana feel relationship za siku hizi, it's just a business.
Eh.
Like it's business.
Yaani siwezi.
It's biz.
Eh.
It's biz. What are you coming with? And then I come with it. What are you offering? And then I offer.
Lakini sasa nyinyi mnaoffer tu bana, pudesh ndio mnasema ati ndio offer, you offer tu only pudesh.
Let me tell you.
Oh, ukiingia kwa relationship unaingia unaleta nini kwa table?
Si pussy.
Ama una
Unataka nilete nini?
pussy, nothing else.
No, what I offer on that, I'm the one coming with that table.
I put it pussy on it.
I'm that table. I'm that table. So it's on you to bring something on top of that table. But I'm that table.
Hakuna shit.
Hapo hakuna kulenga.
Sasa ni hivyo tu, watu wajue tu hivyo clean.
Wajue tu clean sheet.
Ah, wapi bana.
I'm that table.
So 50-50 Z.
50-50 wapi? Wewe, kwanza mi hakuna like Me, I don't think if I can do that 50-50 shit.
Ah, manze. Alafu kuje umeleta tu pudesh kwa table na hata una style bana. Una style gani?
Wanasemanga. Wanasema.
Ah, unapata una ujuzi na ndio hii kitu peke yake unaofa bana.
I want to tell you. Wacha nikwambie kitu.
Ai. Ah, rudi home, rudi kwenu bana.
Ati ka home, ka home.
Rudi kwenu bana. Ah, una mastingo bana na unakuja hindi umeofa peke yake. Ah, enda home.
Kuna hii slogan inaenda ati acha kuzaa ikue ya mama. Eh?
Acha kuzaa ikuwe ya mama.
Style ikue ni ya side chick. Umesikia hiyo? Eh.
Ah.
Kuzaa ikue ya mama. Style ma style deadly deadly ni huyo side chick atakuweka nayo.
So manze, so huwezi kubali kwa side chick.
Mimi kama wife, mimi as your wife, usiniweke na hizo shit. Mimi, mbona do I look like that?
Yeah. No, nauliza tu. Si sasa tunataka kupeana. Si huwezi jua crush yako hapa hivi manze ana watch podcast yao kijana anasema tunataka tusupport tu kijana hadi afike huko mbali na si arudi. Unaget? Ako hapo tu ajue sasa anadai ku attack from which angle, unaget? Eh?
Mimi personally I wouldn't like to be a side chick. Ama someone's side chick, ama side babe.
Lakini nakupata tu.
No.
Unasikia, oh, mimi ni side chick.
Like the moment I'll find out like I'm that, mi sijai kuwa side chick.
Mara ngapi umejipata wewe ni side chick?
I'm the main. Yo. Eh. Eh.
Hakuna mtu umeika side chick.
I know.
Eh.
Eh. Mbona ukubali kukuwa side?
Ama sema hujaijua. Unajua kuna ile manze kukeep a relationship pia kuna vitu zingine lazima uhold kama secret. Kukeep ama demu wako kama five watulie vizuri wakuwa like. Sasa una wote unawapea wa love na hakuna mtu anajua mwingine. Sasa kila mtu ni main main. Yaani kuna five mains. Kuna five mains.
Five mains, hata kama you guys mna tend to like you know how to play that game.
But unajua as men, unajua as men tunaweza date hata five ladies na wote tuwapende vizuri tu.
At a given point, at a given point utaachana nayo.
The problem inakaa madem hamwezi fanya hivyo.
Si vizuri. Si vizuri. No. Nani amekwambia dema hizi?
Unaweza penda five men like wote unawapea love kabisa kabisa.
Hapa kunanga love.
Yeah, sasa si ndio nakwambia sasa men tunaweza.
Amunanga love, amunanga love.
Naweza baki na kupenda hapa mbaya, nipende tena msee mwingine mbaya.
It's not love. That's not love. That's not love. It's what is she offering?
Kuna vitu mingi mazee zinakuanga involved ndio watu sasa wakuwe married, wakuwe chini mnakuwa na wakidi na nini nini.
Oh, ndio maana hii Gen Z. Ndio maana Gen Z hawataki kuwa married.
Unakuwa married aje?
Eh?
Ah.
That's why kuna people are at the streets.
So
At the streets.
Streets ni tamu.
I know. Not for me.
Kwa nini jitengenezea jina sana?
I not for me.
Ha? Huyu ni nani?
Street.
Huyu ni nani saizi ameweka msupa bana na ako anaweza tafuta hii ni kesi, hii ni kesi, hii ni kesi.
Hey. Wacha ikuwe ati argument yenye mko nayo, at the end of the day your guy no money. We chop. Yani unanyamazishwa na pesa, sina slap.
Umeichapwa na boy.
Ai.
Umeichapwa lakini.
Mbona nipigwe?
Hujaipewa hata ka slap moja tu strong tu manze.
Lakini mbona tu uslapiwe? Mbona tu upewe slap moja?
Ama kuspankiwa.
Kuspank, right?
Hiyo ndio labda.
Kuspank, eh.
Lakini kuchapa hujaichapa tu fiti ile.
Ai, kuchapa we.
Unaweza fight back.
We. Unachapa nani?
Unaweza fight back.
At a given point, eh.
Unaweza fight back.
Eh.
Ah.
Eh.
Kunja ngumi hapo, piga mdomo mbaya. Hadi jamaa karibia kutoa meno.
Hiyo ni life.
Ama umeipiga boy.
But
Kwa nini hiyo story umejaribu kukataa iko kwa?
mi sijai mi sijai piga msee.
Lakini umeipigwa.
Like mi nasemanga mbona ifike hiyo point yenye mnapigana, mkuwahi patana mkipigana, you see. So ikifika hiyo point, no, si ati Dr.
Dr. Love.
Love.
Nini inaharibu relationship zako mingi?
Si zangu, za most Gen Z.
Tuongelee wewe, Madam Actress. Tuongelee wewe.
Mimi I think it's
Nini inaharibu? Come clean, come clean.
for me it's communication na comprehension. Yeah.
Communication ni unaita hii. Juu kama tulisha agree vitu ni tulisha agree hali hapo mbele tulisha agree vitu ni either pesa ama mrija.
Si dictator. Tuliagree wapi? Tuliagree ai. Nani alikuwa ulisign kitu wapi?
Sasa communication na come in, time sasa manze una mdai na akuji.
Sawa, tutasema maybe communication stroke.
Ama communication nini? Unadai uongeleshwe nini daily?
No, si ati uongeleshwe daily.
Kwa hiyo communication nataka ikamaje?
According to me, I feel
Hebu tupeleke na wale, unajua kuna wale watu wanasikia pia kulearn, eh? Kuna wasee wamekaa streets bana, wapati watu wanawashangaa tactic ni gani?
Okay, according to me, I feel when you guys usini introduce to a vibe yenye you want to maintain. Don't introduce me to a vibe yenye you will never maintain. Ka umejua love language yangu ni gani, eh? Na umesha notice. Na umejua kuhandle hiyo love language yangu.
Sasa okay, wacha nikwambie, okay, at what point utasoma ati saa hivi ndio ameniintroduce, hivi ndio inafaa ikuwe. Unajua kuna ile first date naweza kupeleka ni kuintroduce kwa good thing, at least ndio nipe time yako. Okay. So nataka manze ni kwa kila time nataka kumeet na wewe manze, wewe kwenda unifanyie zile vitu ulinifanyia first day.
First day, first day ukinipeleka haina ngori. Hiyo ni kitu haija stick kwa mind yangu. Something sticks 'cause there is consistency. Unaona? But then if you are not consistent, haitakuwa kwa mind. But if you are consistent and then at a one given point unataka kuniambia, "No, you know what, umeanza kupeana ma excuses, meaning there is somebody you are doing that to yenye si wewe.
Sasa communication inakaa maji.
So kucommunicate like, yeah, like
Sasa zote ni communication. Utaacha msee juu ati jo manze hauna kakiru jo.
okay, communication,
Lack of kakiru.
nini, si lack of kakiru.
Ama kakiru.
Communication, si kakiru.
Kakiru yani inches.
Akakiru I've never been, but then inakwanga communication na maturity.
Vitu mingi zinafanya ku stick kwa relationship ni shughuli.
Ai.
Umeingia kwa relationship ukapata, ah no, siwezi kaa na hizi inches.
Mbona
Like okay, kwanza ambia mafans una prefer
wewe si hata inches. I don't want to say I didn't even want to talk about inches.
talk about it.
Joe, let me tell you.
What talk about for entertainment?
Let me
Huh?
AK-47 na
AK47 ni hivyo ndio mrija inaitwa. By the way, tunaweza kuita AK47. Hiyo jina ni deadly. Ndio ni mrija.
AK-47 na pistol zote zinaweza ua. Ina depend.
Eh, wewe ni kabaya, wewe ni kabaya.
Yeah. Ina depend. Ina depend. Ina depend na position yako. Na ni nani unaua.
So umesema zote zinaua.
Eh, zote zinauanga.
So uchaguangi ati inches ama nini?
You don't choose, you don't choose. Eh.
Sasa to what point bas, okay.
Guys, guys, it's getting hot.
Yene na kami kam. Yene na kami kam.
Hebu nitoe. Eh.
Oh, sasa round mimi msande the hot one.
Eh. Yenye inakaa mikam. Bora umejua kudeliver. Eh. Bora umejua kudeliver.
Uko sure wewe si wa kulala alafu unajua mastingo wewe tunakuvoko hivi, unaonekana hivi. Eh?
Nilisema masingo deadly deadly achia nani? Saidi.
Wacha nikwambie, wait, sasa wacha nikwambie, imagine ume meet somebody for the first time, eh? Au unataka kumuonyesha ujuzi?
Sikuonyeshi ujuzi.
Sasa kama hiyo ujuzi ndio ilikuwa imehold kama nataka kaa na wewe ama sikia na wewe.
Ndio meaning hakukuwa anataka kukaa na wewe. Umesikia? Umesikia, ladies in the house, no.
Wacha nikwambie, hivyo, wacha nikwambie, huwezi kuwa na like quickies na msee. Ama yani sio hata quickies, hizi secret inaitwangaje? Hii nini, maana hata night stand na msee.
One night stand.
Eh, mtu as in lazima mkuwe na feelings ndio msmash na msee. Ah.
Eh, feelings lazima izikuwe.
Sasa wase wote umesmash, sikia, wase wote umesmash na wao.
Like, you know, you can't.
One way or the other ulikuwa na mko na something, mna date ama something.
Eh.
Hey, uko na miaka ngapi?
Eh.
Ambia kamera. Uko na miaka ngapi?
Put it on the shoes. The shoes knows better.
Awambie wase.
Ai, wase. Miguu imejua.
Ausemi. Umesema usemi.
Miguu, miguu.
Unajua nataka kujua miaka at least ndio nijue.
Uliza kiatu.
Kuna vitu zingine at least unajua experience pia inaenda na miaka. Eh? Kuna video nilikutumia.
Uliza kiatu.
Eh?
Mademsi mpo, mademsi. Kama uko hapa nuko 37, 38, 39 mpaka 40 na unangojea kuolewa, unajichokesha bure. Tafuta mahali ujenge, uoe mtu. Sasa huwezi pata mwanaume wa kukuoa. Wacha kushinda ukichokesha Mungu. And najua sasa hata Mungu alichoka. Eh? Kushinda ukipiga kelele kwa kanisa kila Sunday. Oh, rababa shika rababa shika rababa shika. Mungu nibariki na mwanaume ako na six pack. Mungu nibariki na mwanaume ako na madevu. Jama nataka mwanaume handsome. Jama nataka mwanaume mrefu. Unamtoa wapi? Jenga, oa mtu. Wanaume wa sasa wanataka kuwekwa. Wanatafuta tu tumama tunakaa hivi ni tusafi, kako na pesa, kamuweke. Wanaume wanataka responsibilities, Wacha kushinda kuchokesha Mungu ukimpigia kelele. Wewe tafuta mahali jenga au mtu uweke hapo. Sawa?
When you are a lady,
Ah, wewe tafuta tu doo yako na utafute kijana umweke.
kijana, si kijana. Lakini mbona utafute kijana?
Huwezi weka kijana, si umekwama, sasa unatafuta kijana ala.
Over at 40, at 30, 40, then you are having a 37.
Alisema 30 something to 30, 37 to 40.
No, it was around 30, 32, 30, yeah, from 32 ikienda.
32 bado ni wewe ni msichana mdogo.
Ndio maana nasema, why should you look for a guy?
Eh.
Mano be.
Si unatafuta mtu unamweka.
Nikaa umepodo kupodo. Umeanguka.
Ah, mimi nakwambia wewe huwezi weka boy. Sema umefika kitu basi 40 50 na haija jipa manze in terms of marriage and stuff. Lakini kichele manze uko wewe ni mama millionaire eh? Mama mado.
Mbona niweke boy?
Huwezi weka kijana.
Mbona niweke kijana?
Utaweka mbuda. Imagine umeweka father tu mwana alikuwa jitume akakataa kujituma. Utaweka tu mbuda.
Mbona uweke buda?
So utaweka nani?
Kila mtu aende tu na age bracket yake. Issue na kuenda na buda sijui nini.
Si mtu mwanako pia 50 ni mbuda. Uko 50 ku remember na mbuda kuweka buda 50 ni mbuda. Huyo ni mbuda unaweka. Huyo sio kijana.
Hiyo ni uko at which age?
Uko 40, uko 49. Uko 49.
At 49, at 49 dating a 50-year old is not a, not dating a 50-year old.
Sasa wewe unamweka. Unaweka 50 year.
Mbona ni mweke?
Ndio nimekuuliza like umefika 49 years hujapata mtu.
Ai.
Na unaona time is running na uko na kichele. Uko na do fit. Hauwezi chukua tu kijana uweke.
We, mbona nichukue kijana ni mweke? Like mbona nikuweke?
Utaweka nani?
Invest.
In mavijana.
Invest. Have somebody who can give you a kid.
Relax. Acha kulenga.
Yeah, no, silengi. I'm just answering you.
Acha kulenga. Nishasema, nishakwambia uko na do, uko na umeinvest.
You've invested. Okay.
49 ni time umeshajipanga.
I think I'm having an aunt. My aunt is around 38, 30, 38.
Nana mtu. Nana mtu.
Hata mtu, she's an air hostess.
Nipe namba.
Tutaongea after show.
Marafiki wanasaidiananga aje after short, niachie namba manze.
After show after show tunaongea.
Unaweza pata hii nimekwama na ni huyo ndiye alikuwa nitaka.
So at a given point I don't see her like ako mado, ako maganji na ana mtu.
Nana mtu.
But kitu huwa anasema hivi, mimi nikitaka msee nataka tu sperm donor.
Asi nitaje bana. Nitaje marafiki wanasaidia.
Kijana wetu ako hapa.
Nitaje. Nitaje waambie mimi sasa nishapata auntie.
Okay. So mi na feelingi ukisha pia I think the higher you have the money, the lower pia unapata msee.
Wewe unataka uoleke by after umefika like miaka ngapi hivi?
Hapo pia ina depend na do. Nikiwa na do poa.
Wewe utataka kuwekwa?
Niekwe, si ati niekane.
Ndio nakuuliza utataka uwekwe? Utataka na miaka ngapi hivi?
At around 38.
Nani akuweke na 38?
At around 38.
Unacheza. Nani akuweke na 38?
At around 38 si mbaya watu wangu.
Ah, 38 nani akuweke?
At 38 umeshafanya like karibu kila kitu.
38 ukuja kula pesa yangu nimeinvest.
Si hata mimi nimeinvest, ndio maana nasema wacha
38. 38 ukuli pesa yangu.
usikuje kwa relationship kama una pia kakitu. Kama una kakitu tafuta pesa.
One thing about 38, uko na watoto. Hiyo time utakuwa na watoto.
Nani amesema utakuwa na watoto?
Unikuje 38 plus kids.
Si inakuanga choice.
Wewe acha.
Minus kids. Minus kids.
Kids unapeleka wapi?
38. Kama bado una mtu, I mean, I feel hey, you're just
We 38 unaweza kaa mpaka 38 bila kids. Hiyo ni kama ulikuwa unachapwa ukiambia wewe mwaga toa nje, toa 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 nje, toa nje, toa nje.
I think at that point ulikuwa una nini, una invest, you are working on you.
Ah. So working on you alafu nobody working on you.
There is just somebody working on you but not getting babies.
Lakini ako very accurate kwa pull out game.
Hapo we.
So believe kwa kuna pull out game inakwanga real. So umekuwa na manigas wana pull out.
Mbona tu ni mimi?
Sina kuuliza tu juu kama una believe ulianza kubelieve aje ukitoka huku witness.
I believe. I believe.
Why?
I told you something.
Umeitoa. Umeitoa in time. Hey!
Game siku hizi inakuwaga tough bana juu ya hii kutingwa. Ndio, unasikia umefungwa. Acha nimalize.
Ay, na sasa kama amesneeze, si mtoto tunaye hatuna, tunayo. Akisneeze, but then bado ni your choice whether you want to, when you want to keep it or not.
Huu funga nanga pia. Ufu wewe ni fupi hivi pia wewe. Unahapo kwa mgongo hadi unaona yeye.
Tutahang tu man. Ai.
Hata kama ni mfupi unafunga iko nini?
Eh. Eh.
Oh, so anyway. Unajua nimeimagine wewe ni mfupi alafu imagine sasa unajua hao madem kwanza wafupi wafupi hujifanyanga ati oh I want a tall nigga. Tall nini?
Mi sijaiona dem.
Tall.
Okay, in most cases mi sijaiona dem mfupi mwenye ana date msee mfupi.
Unajaribu kusema nini? Watu na date ni nini? Ama sio madem.
I don't know what are you dating.
Na date vijana nini?
You short, so when you're short, your girlie should be tall.
Azi. Ah.
I don't know. Ama what do you guys say?
Wewe hebu nipe hiyo siri. Mademu warefu pendanga ama vijana wafupi wafupi?
Mm.
So nianze kujikurusha kazi kwa mademu warefu.
Eh. Achana na achana na sasa ndio sasa unaona ndio sasa mkipata kupata watoto, mnapata watoto wako hapo katikati, yeah.
Usinichoche manzeni kwe manzeni realize hadi ndio sasa nikome street bana, kumbe kazi naekelea the wrong place. Wewe wacha. Hujaiona, hujaisikia hata madwarf tu wawili wako na watoto warefu warefu. Kwanza sio hata warefu, unajua kuna urefu average na kuna urefu. This guy is tall.
Ai.
Hujasikia vitu kama hizo?
Okay, kuna tu mahali kuna, no, let me tell you, kuna chess ilichezwa mahali that you didn't know.
So haiwezi affect ati yo umepata. Hadi huyo mama aligongwa na mtu different.
Ah, yeah.
Lakini naweza tamani pia mimi kupiga kaka. Kuna video nilichekiza hao watu kwa na nyash dead. Nimeka kafupi hivi chini hapo hivyo. Unapata height ilikimbia huku maji hivi, ilikimbia huku maji.
Nah. The future and the behind is bright.
Baadaye kunanga kitu mbaya kama demu kwa na matako kubwa na Egypt.
Dem,
Ndio story manze, umesikia Diana B ve akona do. Umesikia ngoma amerelease?
I'm not that of a fan.
Wewe sio fan wa dem?
The like
Lifestyle and stuff.
lifestyle.
Una look up to kina wagani, wase wagani kwa industry ile unajua huyu ndio dem manze anakuanga ameni jazz tu lifestyle hata kitu ana do in life.
Where in Kenya?
Tuanze na Kenya. Tuanze na Kenya juu nikaa uko na hadi wa juu majuu.
Mostly. Kenya. My mom. My mama. Ay, my mama, eh.
Mamako ni msanii?
My mama is not a msanii. Lakini
Nipe msanii kwanza.
unataka
Nataka nipe msanii. Mbona unaangalia kwa story ya we ni actress, I feel. By the way, hujatuambia anything about being an actress. Unafaa kutupea next story after umeniambia hii story, eh? Mtu yupi unaangalia like shit yake inakubamba tu, shughuli yake in terms of yeye ni actress, fashion yake, tuseme anything anafanya. Tuanze tu na Kenya.
Kenya. Kenya. Eh. Hapo ni tricky juu wako wengi.
Nani?
Kwa which industry mostly?
Tuanze na industry na huko.
Acting. Kate. The actress, eh.
Kate. Huyu mwana aliachana na mtu wake.
Eh.
Sana kurais mbaya. Sio mbaya, mimi niko na nataka tu kusikia story.
Eh, Kate. Like when we come to occupation, the way she does her stuff.
Amejipanga.
Yeah. Kwa occupation ama with broader.
Ah, huyu mama hajaoleka sasa hizi ako 50 something bana. Ana kunini na nini? Ako ngapi basi? Ako miaka ngapi? Si ako 50 something. Huyo nilianza kumuona nikiwa mdogo, nikiwa class sijui 1, baby class. Manze na watch hizo nini zake.
The moment mimi nadhani the moment umeset standards, I think the moment umeset standards, sijui hata kama zinafaa kukuwa highest abroad.
Okay, tuende abroad.
Actress ama mwimbaji.
General tu ama actress ama mwimbaji basi.
But mimi kama ni a female, me I look mostly into male.
Male. We ni wale ati oh manze by the way, we mimi unajua siwezi date dem ati ako na male friends. Huko na male friends wengi kushinda madem.
Eh.
Ah. Na relationships zako wanakuwa tu okay.
See, I put them off the bounds.
Off the bounce.
I think
Na unapata tu kajamaa kako hapo kanaongojea siku moja nitalima huyu msichana.
Nikipewa.
Hatarudi kwa jamaa wake, ataliona different.
Nikipewa. Male bestie, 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 the bestie, bestie, the
Sasa ndio nakwambia hivyo ukiongea tu kwa relationship una tolerate your male best friends.
I don't tolerate them. When I'm in a relationship, they know they don't call.
Una cut off.
At a given point, they know how rules ziko.
Una cut off. Story ni una cut juu story, mtapatana mtabonga. Una cut off ama?
I cut them off.
Ah, sure.
But why should I be tolerating you and I am having my nigga around?
Ah. Una feeling is it okay kukuwa nao kwa mademu kuanga nao? Hauna stories sana, una rafiki unajonga tu ako na best fulani wana wewe ulimana hata kushinda boy wake.
Mabeshte.
Mabeshte yako tu demo unajonga yule tu ako na tu mzee mwana mlima na ako na boy.
Mabeshte wangu.
Na watu wanajua ako na boy but ako na best sasa yeye ndio mlima mbaya.
Si wako. Si wako. Ai.
Wewe sasa wewe
See me, I told you, relationship mostly it's all about business. Who is bringing money? Who is giving me a good tender?
Hebu niambie hiyo business aje. Kuna mademu unaweza jua wanatengeneza pesa na story ya shughuli.
Si, si ndio?
Uko very close to na wao. Inaendanga aje?
Kuna me I have friends.
Inaenda aje hadi ikuwe pepa? Unaniambia vile hii story ina circulate hivi hadi inakuja kwa kukaa currency. Eh?
At the end of the day, they need to be treated well and nicely for you to get that, for you to get the, you see,
Call it pudesh. Sasa pudesh itakuwa utaiongea fiti.
pudesh. Aya.
Eh.
For you to get the pudesh from that lady. Umejua you guys go into circles, but a real guy amejua tu huyu msee nayo she lacks money. Ama hata dem mwenye ako na do bado ataendea tu do bado.
Sasa nikuulize. Acha nikuulize, sasa inafika point gani unaambia tu jamaa manze nauza.
Haikuangi by the way kwa tena when you
So what if I have money, yeah? Nimekutreat poa lakini sioni any given point naenda kupea do lakini nakutreat ni kudrop kwenu fit. Hawezi taka hivyo.
Ai.
Sikia, niko na do, nimekupeleka out, umekula food poa, umetaka kuswim, umeswim, unataka kufanya nini nini, umefanya ziplining, umedo, eh? Alafu sasa nifike kejani nimekufanya shughuli yangu kama juu huwezi kuwa umekula tu hiyo pesa yote na ufungui mguu jameni.
Unaweza?
Alafu ati sasa uamke kesho uko na expectation ati unafaa kupea do.
Si unaweza tu. Let me tell you, a lady, wacha nikwambie.
So at what given point utamwambia tu sasa hebu fanya nipe do sasa.
A lady hata haikukwambia ati hebu sasa nipe do, hata haikukwambia hivyo.
Kama si ati unauza.
Anatengeneza strategy nyingine fiti.
Nipe strategy tatu nini?
Dem atakutengeneza strategy tu nyingine.
Nipe strategy kama tatu. Kwa nini unataka kutulimit?
Sa hizo ndio atakwambia, oh, you ought to meet that person, your guy, ama huyo. I don't know if I should say your guy, but
Lakini unaweza kuwa okay manze, mtu amekuleta na bila kupea ni do.
mimi.
Na imeambia na amekurock mbaya hiyo that night juu pia ulikuwa umekata.
Mimi. Mimi, because I know it's something to do with the feelings. For me, I'll just be okay. Juu mimi, I'm not after the money ama nini. It's feeling.
Oh,
But kwa wale wase out there.
Yeah, other people.
For our say out there, then
At what given point ndio watasema sasa mama jamaa nipe do.
si mnafaa kumeet. Hata give excuses. Wewe ukijua ameshaanza kupeana ma excuses, umejua tu there is something you are not doing well.
So
Kuna kitu mahali ya ufanyi and it is papers.
acha nikuulize, unaweza kubali kuwa kwa relationship yenye upewi do lakini unakuwa treated well?
Hey.
Haupewi ganji, hautaishika ganji.
Hey! Sasa mbona nishike ganji na like unanifanyia karibu everything I want?
Oh.
Kama ni kama
Sasa nikikuacha tu unarudi tu kwa lifestyle yako ulikuwa umeboeka tu huko.
hey.
Ah.
Hey.
Hadi your friends wako okay with it. Sikupei ganji, hakuna ganji yangu nakupea but nakutreat poa.
If you're treating me well, kama ni wig nataka unabuy, kama ni nini, my nails, my hair, you do my hair, you do my nails.
Na kuna
Kama ni kutreatiwa, you treat me well.
Na sikupei do.
Money ni ya nini tena? Si wewe ujitengeneze do kama dem.
Unajua kuna ile point unaweza taka ku hang out na your friends and you need money and stuff. Na sikupei hiyo.
Na sasa ndio sasa nikuulize.
Sikupei cash cash.
I want to hang out with my friends, but you're paying those bills. Why? Why not?
Ah, I ain't paying those bills.
No, you said, do you know what you said?
Na kushughulikia, sishughulikia friends.
Si mi bora umenishughulikia.
Kwanza sitaki kujua hata your friends.
Kwanza mi nishughulikie.
Kwanza sitaki kuwa na hao friends.
Mi kwanza nishughulikie.
Eh? Usikii? Hao friends kwanza sitaki kuwa nao.
Mi nishughulikie, lakini usishughulikie mabeshte wangu.
Ah.
Tutajua venye how we will do.
Eh, hapa kuna joto.
Tutaona tu venye tutamaneuver. Those friends, they know how to maneuver. Kwa each and every friends uko nayo, let me tell you, kuna ule mwenye ako na akili kuwashinda nye wote. Kuna mtu mwenye ako na maganji kuwashinda nye wote. So inakuanga tu hivyo katikati.
So hebu come clean to my fans. Hebu come clean to my fans. Unaweza date a broke nigga?
Yeah, I can. But si kwa hii 21st century.
Sasa tuongelee hapa but, tuendelee sasa hapa na hapa but. Sasa kwa nini but?
But not in this 21st century. Si kwa hii century ya sahi.
Hebu ongelea about you, talk about you like in real you. Hebu kuwa tu come clean.
Okay,
Usiogope mse wote, ni show show.
kitu
Can you date a broke nigga?
nilikuja nika notice is this. Huyo broke nigga unaweza tu mdate.
Juu nimerealizingi relationships zina circulate, most stuff inaharibingi relationship ni story na do. Hata communication siku hizi ni kidogo, but yes iko, but do ndio inakuanga kila mtu ana ni do, ati alikuwa broke au kuwa na do, au kuwa na do. Eh. Apart from story na pia shughuli, but ukiwa fiti shughuli huwezi kuwa na do.
Do you know money, like money regulates everything. Penye kuna pesa utapata kuna happiness. Penye hakuna pesa hakutakuwa na happiness.
Nasikianga pali kuna food ndio kuna happiness.
Na kwani hiyo food inakuja na nini? Sina ganji.
Ka nililima.
Ulilima and then utanieka na muhogo kila siku.
Si food ikatoka. Ah, si ukaenda ukaeke.
Utanieka na ugali kila siku na nataka pizza. Will you do that? Hiyo pizza utaibuy?
Manze, so long as ukule, si uko umeshiba.
No. Ai.
Huwezi tolerate pain na ya guy ati tunataka kuita jeep hapo mbele.
Si ati hatuwezangi tolerate kama wasichana. Tunaweza tolerate, but then utapata umetolerate. Wacha pate ganji.
Wacha nikuulize wewe tuseme kama unaweza tolerate for a nigga for like how long? Kama yaani unaweza mpea like how long yake ijipe.
Like me, I don't think if I can tolerate.
Sikia, sikia. Unaweza mpea how long yake ijipe. Unajua kuna mtu bila kupea one month mama nani. Kama yako itajipa mimi nimeenda.
Mimi, I can't tolerate. The little that you have, we will share it out.
Tutakula hiyo little, eh?
Hiyo little. Hata kama ni 10, hata kama ni 10 bob.
Tutainyonya.
Tutanyonya nini? Tutanyonya inaitwanga aje? Ice pop. Latte.
Unajifanya unaweza suffer na mtu. Next minute wewe ndio hata umeacha ng'ombe.
Like, no, ndio maana nimesema I can't tolerate.
You can't.
I can't tolerate. The little you have, we will share it out. And if you don't have it, then where you sort to? Me, I can't tolerate.
Kama una the little.
Ai, if you don't have the little, waona like mkono tupu haulambwi wase.
Haiwezi. Mkono mtupu haulambwi.
Haulambwi. Come with something. Come with something.
Come with something. Upe na BJ. Unajua BJ ni viral jokes.
Hizo jokes.
Ah, zi zi zi.
Hizo jokes zina hey.
Written jokes at viral jokes. Ai, unajua kuna madeki unaweza angalia hii sura. Sura huyu anakaa innocent, huyu anakaa innocent.
Lakini si hizo jokes.
Ah, huyu anakaa innocent.
Ay, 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 ay. How my innocent. Unaweza kuua msee.
Talking of innocent, wewe ndio nilikuwa naongelea.
Right, guy. Do I know?
Ah, see, talking of innocent, wewe nilikuwa naongelea.
Do I?
Imagine the first time nilikuwa nakujua, nilikuwa naangalia. Unajua mimi nilikuwa naona pia na hizi ma official official. Nilikuwa najua huyu dem ako serious, anapita pita tu ako serious. Eh? Okay.
Where is the problem? Where did the problem now comes in?
Hakuna problem. Si nilijua wewe ni najaribu, nilikuwa na deliver ile point ya innocent face.
Si bado niko si.
Eh, nilikuwa nakuona kama innocent face. Lakini bado sijui, si ati kwa vile niangalia ati nikaa nilikuwa zi. Bado sijui, ndio nilitaka kujua kama you can do it.
There is something you are not telling us.
What? What thing?
I think at a given point Msee anafaa kuwa, unafaa kuwa in all round circle.
All round circle inamaanisha you can do everything. You can give BJs.
You should no.
You can do everything all round.
Lakini why not?
Eh?
Lakini why not? Why not? To that person who deserves it, yeah.
So you give. Upe na BJ.
That guy who dates well. To that person, to that person mwenye anaoga.
Unakambia enda uoge, enda uoge.
Sasa BJ, mbona nikupe BJ na hujakuwa ukioga 3 days na unasema you are a guy?
Acha nikuulize. Though upeana. Though upeana.
Hey.
To your guy. Acha tuisafishe basi to your guy.
To your guy, yeah, to my guy.
So mwambie enda uoge.
Mimi.
Hawezi kuja randomly umekuja hivi umemuudhi unataka kumfurahisha.
Me imagine me, I can't stay with you if you can't bathe.
Si anaoga daily. Eh, lakini sema anaoga majioni na umeingia morning.
Hey. Si lazima muoge, it's healthy.
Yes, it's healthy, lakini utampea BJ.
Sitakupea unless umeoga.
How extreme do you go?
Extreme aje. Eh.
Hiyo maziwa una receivingi. Nitakat hapo. Sitakat.
DOP.
Nitakat.
Aya, DOP, I hope you are listening.
Okay, moving forward. Moving forward. Ulianza aje kuact by the way?
Acting, it was a passion from primary to high school. Now I'm doing that. Yeah.
Tupeleke na story yako. Na alikuintroduce to acting at it was a passion. Yeah, I started.
What do you like to do?
Nini? Niambie kulienda aje, nani ulirealize aje unaweza act?
I think
Nini ikafanya like hiyo art yako ikakuwa like ama parents wako walikusupport ama nini nini?
mimi mostly I used to do, yeah,
Vitu kama the story, come on.
I used to like write poets. Huh? So I used to do a lot of poetry and then I was writing just for the
Unaziwrite una perform una write tu. Kama msanii mwana anaandika tu mangoma zake hivyo.
na unajinice tu nayo hapo hivyo, ama you see una act hapo tu kimchezo kimchezo. Then my mom was like, you know, this can be
Ulianza acting ukiwa primary.
hey, primary.
Hiyo ndio time sasa ulikuwa unaandika hadi poem.
Yeah.
Yeah. Then your mom ndo akanotice hiyo talent. Tuendelee.
So my mom told me like, hey, this thing can be money. Na pia ninapenda photography, so yeah.
Photography.
From there kidogo kidogo hadi sahi. That was my journey.
Sijai sweat hivi kwa podcast. You're releasing some heat. Sijai sweat hivi for real kwa podcast. Tuendelee lakini.
Pressure mingi.
Sio pressure, sina pressure, I'm on.
Zero pressure.
Zero pressure. Ana flow na story actress.
Zero pressure. Yeah, so from there nikamit for the first nini yenye nilikutana nayo ilikuwa ya Lakeside. Yeah, nilikutana na director Lakeside.
Hapo bado uko primary.
No, sasa after high school.
Hapo uliactingi tu shule, ukaact shule, ukaenda tu high school ukaact tu. Hizo za shule za drama festivals tu.
Si, za shule, we can say that they were even paying that.
Ama uko hata drama.
I was in the drama.
Basi zilikuwa zina nurture nini yako?
Sasa kitu naweza sema I was in the drama, but umejua drama class shule yetu nakwambia tulikuwa tunafika mbali.
Ama mko mnafika mbali, mko na resources.
Tulikuwa tunafikanga mbali. But then at a given point ulikuwa unapata msee uko fourth. Uko fourth na ukikumbuka notes ni mingi, mko na exam. Si tukiwa fourth bana, ilikuwanga exam morning hours, jioni before you guys go to sleep.
Una drop out.
So ulikuwa unapata in the course of the day mko na notes nini, mwalimu amepeana notes, kosa kufanya hizo notes zake, kesho ni kiboko, ni thorough beating. So hapa tu ndio nili relax kidogo, and then after that come meet na director wa Lakeside. I joined that group.
Sasa hapo ndio ilikuwa the first step ulitake sasa ya hapa outside the nini ya kuwa hapo director wa Lakeside.
Yeah. So from Lakeside, I went to social.
Umework tu na Lakeside peke yake?
No, I've worked with so many organizations. Yeah.
Lakeside alafu ukatoka
Lakeside, nikatoka nikaenda Juu Africa pa social hall. From Juu Africa.
Juu Africa. Juu Africa.
Yeah.
Hizi zinafanya hadi saa hii ama zilianguka?
Juu Africa director alienda Nairobi, but then mostly we are based in Kisumu, yeah.
Akafunga kampuni ya Kisumu.
So
Sasa kafunga kampuni ya Kisumu.
Ya Kisumu, ya. So
Ndio watu wanalikuwa wote wakatoka sawa wakaenda.
Watu wakaenda kwa different groups, different groups. And then kuna hii nyingine ni Winning Creatives, whereby saa hizi ilikuwa subdivided in so many categories, yenye tuko na Winning Creatives, tuko na Winning Films, then Winning Music. So kwa Winning
Hizo ni moja lakini iko na nini different different.
Yani kampuni moja, but then Divided, yeah.
Iko divided. Unachagua ile unadai kuspecify.
So Winning Music ina deal na music industry, like it's just music. Winning Creatives ina deal na photography, hizo ma adverts nini. So mostly Winning Creatives, we work with it's just a business deals. We work for brands, we advertise for brands, yeah. And then kuna hiyo Winning Film, whereby ni theater.
Mna act tu sasa.
Ni, yeah, acting.
Sasa uko zote.
Because zote.
Wewe ni jack of all trades manze. Hakuna pesa unalenga manze. Hii kijipo unakula hapo. Unakula hapo hiyo.
You have to be a smart lady. Smart.
Nini inakuanga tough kwa na acting by the way kwa stage? Kuna worst experience na mpaka wale unaweza kumbuka, ai yeah, uliai trip ukiwa stage and stuff.
Hey, switching moods.
Switching moods azi. Ile umekasirika hapa alafu unakuja umefurahia.
Let me say
Eh, umejam.
hii scene, let me say kwanza kama ni stage play. Stage play, then upate kwa scene hiyo, scene ya kwanza, let me say ilikuwa ni scene yako ya kucheka, and then the next scene ni ya kulia.
Unafaa ulie hadi machozi itoke.
Hey.
Hakuna kitu unapewa tiguza macho manze. Unafaa tu naturally ujue kutoa machozi.
Unaona kama ni stage play, hapo hakuna like hakuna anything yenye unaweza fanya.
Lazima utoe machozi.
But kama ni film, kama ni
But unatoa machozi. Hivyo saizi kuna vile unaweza fanya hadi uanze kulia saa hivi.
Sio.
Walai walai.
Eh.
Ukiwa stage hadi unafanya hadi utoe machozi inakuja natural.
You will cry, like cry cry. Cry real tears.
Sasa kuna day ilikataa kutoka machozi ile machozi ikakataa, unashangaa na machozi kam. Ama nini ili happen?
But haiko kwa stage play. That one happened in a nini film.
Film.
Now, yeah.
Si film ni more serious ama?
Film, at least film wanaweza sema, yeah, wanaweza sema cut, take one, maybe you didn't cry, and then take two.
Wewe kuna editing. Na umewekewa vitu ulie.
Nakwambia hiyo siku ulikuwa umefurahi the whole day.
Sasa lazima na mpaka ulie.
Unataka kutoa machozi. Ama umeambiwa you are supposed to be laughing for like umekasirika, yani hiyo siku
Na umekasirika hiyo day mbaya. Unaambiwa cut cut, anza kucheka tena.
nakwambia mtasumbuana na DOP. Utamwambia msichana enda nyumbani. And then si ati atakwambia enda nyumbani eti
Ukishaanza kurecord, hakuna ile design unaweza change character. Lazima tutamaliza hiyo movie. Hiyo ndio advantage, si ndio?
According no
Hiyo pesa lazima utakula hadi mwisho. Kuna ile unaweza anza tume act character fulani alafu tena wamekutoa.
wanaweza badilisha. Si wanatoanga wase.
Ati sasa wewe umetuanza kutuudhi bana, wana change msee na wanataka tu mafans to assume huyu ni yule.
So si kama ni film ama let me say stage play, but mostly it doesn't happen in stage play.
Ama itabidi umeanza fresh.
Kama ni film ndio unapata kuna konga na ile nini sub. Kuna konga na sub.
Sababu ni nini hiyo?
Like wana multitask, wana nini? Wameweka watu wawili in the same scene.
Oh, ndio ukifuck up huyo mwingine anachukua.
Ama like yeah, ukifuck up ule mwingine anaweza chukua. Yeah.
So kwa acting pia mnakuanga wawili wawili kwa kila nini ama kuna zingine tu ndio watu ni wawili wawili?
Mostly it happens kwa nini? Kwa film. But kama ni hiyo nyingine kwa stage play, it's hard substituting someone.
Mimi najua mi nilikuwa na imagine bana mimi nikiact naweza taka nipewe scene za Alejandro.
Character.
Mpaka nipewe na choose msinipe huyo, sitaki huyo, sitaki huyo. Huyo ndio bibi yangu huyu. Scene za kumunju na za munju huyo ngeus manze.
It that one it depends.
Cut, cut, cut bana, usirudi kesho. Pichas usirudi kesho, tumekwambia usirudi kesho.
That one happens. But then
Wacha nikwambie hizi shughuli hizi movies tunaonanga wase wanadinyana live. Au sio dinyananga?
hiyo ni green skin.
Green screen aja na mtu ananyonya jegi live live.
Ni green. Okay, kuna zingine ni ni live.
Lakini kissing nani iko?
Hata kissing kidogo kidogo, si kila msee.
Lakini kissing watu wana kiss.
Hey,
Kwa set, ume kiss kwa set?
kwa set. Mimi sijai kiss kwa set.
Hujai kiss kwa set?
Eh.
Ah. Upewe role ya kukiss unaweza munjio kijana mbaya.
Sina munjo tu.
Labda tu upewe kitanda, si ndio?
Ah, no. Sasa unapewa kitanda je?
Ah, zi zi zi.
Si ina depend na role, ni role iko wapi, location.
Wacha nikuulize. Wewe unaweza ukipewa role unataka mtu akupige shughuli. Upigwe mamunju hapo, si unajua hizi movie unaweza play your role.
Eh.
Unaweza.
Eh.
So unaweza pigana munju kwa set mbaya.
Si lazima udeliver.
Ama nisiseme mbaya, niseme tu unaweza pigana munju kwa set.
See, yeah, you deliver. It's not like your feelings are attached or yeah, something of that sort. No.
Lakini one thing they should know, you'll deliver.
Hey, you deliver.
You'll kiss that boy. You'll kiss that motherfucker.
Hey, you'll deliver.
Eh.
Ai, lazima udeliver msee.
Eh.
Ile ni ganji.
Hawezi, hakuna ile design unaweza kataa, manze mimi hutaki kumunju.
But nimeikataa. There is a certain script I think nilikataa juu nilikuwa na msee.
Kwa nini ulikataa? Kuna picha yako niliona fulani mtandao.
But then ai ay ay ay.
Umepigana kimunju.
Wapi?
Ai.
Green screen. Green screen watu wangu.
Eh, nikajua ni actress.
Aya.
Hadi green screen.
Ay. See, yo, actually, it wasn't about love.
Hapa si love, where is love? When love is love. It was about what?
Nilikuwa na nini? Lip gloss. I was doing advert ya hii lip gloss.
Advert. Sasa unapigana mamunju basi iko wapi? Si unipe contract bana. Naweza huwa watu hapa na mamunju bana.
So yeah.
Sasa ikabidi upigane munju. Kuonekana hii unapiga na kimunju na inabaki.
Si ilikuwa si ni kitu ilikuwa inaleta do. Na ilikuwa advert ya hiyo lipstick. Lip gloss, I mean.
Madam actress. So
As an actress ama an actor, unafaa kuwa ready to do anything.
Ama nikutaje tu nitafikiria. Anything.
Anything at a particular time. But pia that one does not mean like if you are that an actress ama an actor, you should go against your nini, your standards.
Do acha nikuulize kwa hizi
No.
si unakataa na unaona tunafika yani katikati chapter 5 unaanza kataa tuwezi munju na hivyo ndio script imesema.
Si zingine unakataa tu. Utabadilisha script.
Sasa na script yangu.
Ama but mostly zinakwanga sign.
Ama mnakuanga mnachoosing nini za kuact.
No, yeah.
Unaweza act children. Children movies peke yake.
No children movies.
Siwezi munju. Unataka kufanya nini kwa script kwa 18 plus?
Si una munju. Si una munju tu. Like if it is a work na it goes
Ama unaweza kwa shy wazee, unaweza kwa shy wa sipendi kamera. Sipendi ni munju boy.
ni munjo vizuri.
Sipendi kamenje ni munju boy.
Ni munjo msee.
Eh.
Ah, at a certain point.
Umefika point uko shy unafaa udeliver. Mpaka unatetemeka ile una feel fuck.
Mi sijai kuwa shy kwa kamera.
I'm gonna trip. Ukwangi shy?
Eh.
Ah.
Mbona ukuwe shy?
Ah, nitaka kujua watu kuwa shy ati mbona ukuwe shy? Si unakaa shy?
Mbona ukuwe ai. Ai.
Ah.
Mbona ukuwe shy? Kama wewe ni mse
Kwanza mimi unajua na imaginingi as in kuku. Unajuanga kurecordingi hata ma movie and stuff. Kuna kuwa na wase wengi hapo nyuma yako, si ndio? Wengi. Na unafaa udeliver.
eh.
Unafaa udeliver work something manzee work kitu kingine serious ama hata hizo za kulia. Mcheke. Mtu serious kama hizo, sasa nitaduaje? So mtu anaweza kuwa tu shy.
Si unakuwa tu
Juu hawezi fanya vitu kama hizo kama ako mbele ya wasee.
unajicompose tu, yani composure, unajicompose and then you say, "Yeah, this is what I want."
Hauna ile specific character unafanya kama sijui ni huyu anaitwanga Winja. Sinasikianga kuna time aliacting mpaka watu wakaanza kumuitanga madeals act kama maid. Huh? Au housewife. Sio housewife, anaitwanga housemaid.
Oh, yeah.
So uko unaweza act yoyote. Au uko ile specific mimi nataka tu za kulia.
Hey, unafaa kuwa flexible.
Flexible.
You should be like unaweza act lover girl, unaweza act bad girl, unaweza act ule msee wa kulialia kila saa. Yeah, village girl.
Gani unapenda sana?
All in all.
Gani unapenda tu hii manzee mniite tu, hii ni yangu. Hii naiperfectishanga tu naitoanga tu fine.
In most cases. Mimi huwa nakuwa flexible, so I can do any. I'm okay with any.
Ah.
I'm okay with any.
Sema gani uko perfect kwa? Sema gani?
Yeah, chaos.
Chaos.
Chaotic.
Unakuwa dramatic mbaya sana, unaweza act unaweza toa drama yenyewe.
Yeah, dramatic. Like, most of them. Kwanza kuna hii juzi yenye tulifanya, hii inaitwa Sigu. Yaani in most movies zenye nimefanya nakuanga chaotic.
Wewe ndio unavuruga wasee hapo.
Nakuanga chaotic.
Ama wewe ni gangster.
Nakuanga chaotic. But then this one
Ama the chaotic wife.
mazee ilibidi tu like ni lay low.
So umepewa character wewe ulielie utulie.
Mimi ni nachilisha wase. Yeah.
Kuwork na
And I didn't know that naweza deliver, but I delivered.
Kuwork na wase timu yako ni ngumu ama ni rahisi? Unajua kuna ile unaweza pata pia the team you're working with. Yeah, your team, your acting team.
My team wako sawa. Me, I can work with anybody outside, in. Yeah.
So wako easy to work with nini nini. Hamna ile story ya kukatiana kwa team.
That is akonanga, but
Kuna rules mko nazo ati haufai kudate. Kuna watu wana date na wako kwa hiyo nia.
it's not rules. Do so, at a given point, you know, at a given point utapata wameweka hizo rules and regulation, but then people don't follow them. But
So mko na wase wanaona date na wanafanya the same thing, wana act pamoja.
mi nimeona wenye, yeah, nimeona some of my friends, they act, they are doing this na wana date.
Oh.
Same group wana date.
But unasema je kuhusu hiyo riba? Una feel it's okay? Unaweza work na your partner.
At a given point, me, I can't work. Working with my partner, I can work with my partner because it's work.
Ulikuwa unataka kukataa kitu aje? Ulikuwa unataka kukataa kwa nini?
Okay, kitu, okay, according to me, I feel it's not okay because at the end of the day, let me say, kuwe na a character yenye inafaa like you introduce me to a certain guy. Let me say tuna date na wewe, si ndio? But then we are working under that company, and then mtu niekwe I'm doing this love shit with somebody, you know, hata kama mnasemanga you won't feel, you will feel.
Sikia, kuna hii itamhurt. Kwanza ipate mmekuwa na mashida huko na hii scene unafaa uguze feel unaweza.
Ata feel, ata feel, ata feel.
So huwezi act na mtu mna date.
Mimi tuna act tu.
Ukipata anapigana munju huko kwanza ako on set, mbona unaweza sikia vibaya?
No.
Ah, unajifanya gangster hapa na wewe ndio ulianga kwa kioo.
No, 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 no. Mimi, I won't feel bad.
Unaweza pata unalia.
I won't feel bad because I know that is what is bringing money.
Though wewe sio cry baby.
Mimi ni cry baby.
Ah. So unaanza pina kimunju huko uende ulie.
Mimi no.
Wacha nikuulize, umesema so long as it's bringing money you okay, si ndio?
Ehe.
Unaweza kuwa comfortable kudate msee mwana ako na sugar mama, lakini pesa na anatoa, wewe ndio main girl, but sugar mama ni hustle.
Sugar mama ni hustle.
Hiyo nimedeliver, nimesweat. Hiyo point imeingia tu. Unaweza na anakutreat kabisa, anakupea hadi some cash, hata weekly anakupea hata kama 30,000 upkeep, weekly.
What do you mean? Mbona aende kwa sugar mama?
Si ndio hustle? Kwani saa kazi unaona hii Kenya manzee, unaona vile Ruto amekaza, unadhani kazi ziko wapi?
You say, unalala na mtu kama mama yangu, unalala na mtu kama mama yangu, like, and then unakuja kulala na mimi.
Huwezi take your time ufikirie story.
Saa zingine pia I know, saa zingine yeye pia ameenda pale amekublow.
Naosha deki, kwani naileta direct hivyo, sinaiosha.
Unarudi tena mi pia nikublow.
The good thing, this thing you can rinse. You can just rinse it.
I know, I know, mi siwezi. Hapo ndio tumeachana tu.
Kwa nini? So utaki 30,000. Nani who can give you 30,000 na ni young boy weekly?
Ai, kuwa na 30,000 clean. Kuwa na 30,000 clean.
See, it's clean. Kwani iko chafu aje?
It's not clean.
Ilitoka kwa handbag.
It's dirty.
Kwani ilitoka huko ndani?
It's dirty.
Ilitoka kwa handbag manze.
It's dirty money. It's dirty money.
Wacha nikwambie, kwani sex money is dirty money?
It's not a clean shit.
It's clean.
Dirty money. It's dirty money.
Wacha nikwambie, au prostitute pesa wanatengenezanga, unadhani it's dirty money? It's not dirty money.
It's clean money.
It's a dirty money.
Kiaje? Explain.
Anything being done mostly usiku usiku, hidden hidden, the hidden gems.
Wewe kwenda. Chukua dhati, tulia.
Ai, mimi siwezi chukua 30 nitulie.
Acha nikikwambia hii weekend tunaenda Diani na mama, usipige simu. Tulia, usipige simu.
Kama ni deal in between, it's a deal in between us.
Sio already is a deal. Since I'm giving you 30,000 weekly.
No, unaona kama unanipea 30,000 weekly and I know that is what you are doing.
Hapo una benefit, unadai kujam nini?
I know.
Si ndio nimekwambia hii kitu si hide, si hide.
Uliainiambia.
Nimecome clean to my girl, nimemwambia, I have this sugar mama.
Kama hide then.
Ananipea do vizuri, ananipea hata soon nataka kununuliwa magari, sio hata gari, magari and stuff. Eh? We cheza, we play along so long as vitu zetu ziko in line. Sina dem mwingine, ni wewe na huyo mama.
Exactly.
So unaweza kaa
Play along. Umesikia kitu nasema? Play along.
kwa hii story huyo mama, lakini sisi tuko na serious relationship. Na nisikushike na msee, yeye nimekumada.
But let me ask you.
Yeye nimekumada.
Mbona usinishike na mse? Mi pia nikwambie, mi nimepata huyu Budesco.
Ah ah. Sikia, my money is enough.
No, no. No, I can't.
Budesco anaingiaje kwa hiyo?
Niko na huyu Budesco.
Ati Budesco.
Niko na huyu Budesco.
Budesco yupi?
Niko na huyu Budesco.
Ah ah, money analeta already Is almost dying.
He's around 60. He's around 60.
Yeah.
Atakufa very soon, msee. Babe.
Hawa 60 piganga zida wa dedingi.
Atakufa. Babe, atakufa.
Oops, push hadi 90.
Like, wacha tu akikufa, utasikia vizuri, like, play alongside.
Ah, hiyo ngoja, hiyo unamleta kama niko na sugar mother ama sina sugar mother, which is which?
Wewe utakubali. I'm asking kama
And nakwambia eka hii kitu clear, useme huyu sugar, huyu Budesco anakuja kwa hii picture nikiwa na sugar mama ama sina sugar mama.
Either way. Either way.
Sasa wewe kwa specific, nataka kujibu zote kivyake kivyake.
Okay, let us anza na akiwa
Mimi nikiwa na sugar mother
akuwe na ukiwa nayo na mimi nikiwa
na huu kuwe nayo na mimi hii inawaka aje? Kwani utesheki na pesa huyu mama?
sina work.
Unajua the only reason tuko kwa hawa, sikia, the only reason niko kwa huyu mama ni kustabilize my financial status, una get eh?
Watu watosha.
So unaongeza budaa ya nini?
Ndio tukuwe na pesa ya kwenda Diani hata mara 10.
Ah, hatutaki mara 10. Hatutaki mara 10. Tunataka zina, tunapanga mara moja moja zina.
No, twende Diani mara 20 hata.
Unaona unaona, wacha nikwambie.
Money is never enough, by the way.
So una prefer wote mkuwe mnafanya hivyo than ati mmoja anafanya analeta.
It's easy. Unaona, it's easy when mkiwa pamoja.
So una believe in revenge.
Everybody is working.
Wewe ni ule msemo na boy wako atachita akakuja apologize, lakini unasema huyu lazima ni deal naye, lazima pia mimi nionje msee. Lazima nionje msee.
I'll deal with you accordingly.
Walai.
Hai.
Utakuwa tumemweka unasema huyu mpaka nitaonja mtu. Hata kama apologize.
Si hata kuonja, si hata kuonja msee, si hata kuonja msee.
Ah, ndilo imemshika ame apologize, si asema apologize.
In as much as ume apologize, you know this thing, it hits differently. Unaona?
Na anataka tu uniambie about wewe.
Mbona wewe, mbona kama ime no, mbona wewe ukihit na mbona mi pia nikienda ni wewe usisikie pole yangu?
Si nimesema pole. Kwani usikii pole? Hapo kuna mambo ingine. Si nilishasema pole.
Ai, pole is sorry is never sorry until it's being meant.
Wacha nikwambie, unajua inakuanga hivi eh? Inakuanga madem mnaweza tolerate maboy hata kama tu cheat. Eh?
Who? Mimi I can't tolerate you.
Madem relax ati hiyo ile umeitoa power, umeitoa ndani ati mnaweza than unajua ukicheat kwa boy ni ngumu sana ubaki.
Hey! Woo!
Ile design ati yo manze ulicheat lakini hebu baki baki tu, unaweza taka tu bado nikae na wewe.
Do you know msee anaweza
Than unajua madem nyinyi mnaweza uba alicheat but aliomba msamaha ukamkubali.
mtu anaweza kubaki. Let me tell you one thing you guys don't know. Mtu anaweza baki but amebaki na plans ya kukumaliza, finish him.
Plans gani? Unaweza fanya kitu kama hiyo?
Hey!
Unakubali yes babe, msadi udeal na yeye.
Hey. Sizi hata deal na wewe na by revenging ati oh sijui nimeenda nika cheat or nini.
Nilisikiaga kwa episode yetu fulani, kuna mori wangu fulani alisema ati kuna madem saizi hadi wanawekea mabuda dawa bana ati wanone sasa ndio watoke soko.
No, I don't cheat.
Yaani kama vile uko hivi unaweza sasa kuwekea hata kisumu tu fulani haikumadi, inafanya tu unaanza kumea vitambi, unafurafura tu na nono unatoka soko. Yeah?
Lakini why should you, ndio maana nauliza, why should you do that? Unaona hizi vitu zote, it's so much dramatic. And I say At a given point I told you, it is so peaceful to live with peace within yourself. Ukishaona hizo drama zote, then you don't love that person. I think love comes with a lot of energy and
Wewe huwezi ambiwa pole utulie.
pole ya nini?
Alicheat.
You knew what you were doing. You knew.
Si alijua, lakini amesema pole.
You guys planned. You guys planned. You guys knew.
What's the problem? Si amesema pole.
No.
Ama pole usikii pole.
Sorry for me, sorry is never sorry. That thing was planned. It was well planned before it happened.
Ndio nakwambia, okay. What if haikuwa plan ili happen hizi za party and stuff. But sasa ukajua na ili happen, yes, ili happen.
But Unaona before ufanye kitu, conscience zako lazima ikuwe involved.
Na akasema pole. Ndio alikuwa high. Ndio nakwambia chill, chill. Hawezi
Mimi hakuna kitu kama hiyo. I can't stay with a cheater. Why should I? A cheater.
Umeicheat kwa relationship, ukiwa kwa relationship?
No.
Just be honest.
Kama nataka kucheat, si heri nikae tu hapo kwa street.
Hujaicheat ukiwa kwa relationship?
Eh.
Kwa nini unadhani hujaicheat ukiwa kwa relationship? Ama ulicheat after mmeka break ndio mkarudiana, sasa ikaitwa no cheating, mlikuwa kwa break. Nasikia kama dem.
Mkiwa kwa break you are allowed to do anything.
You can you're allowed to receive any dick.
Joe. Yeah, but mbona you do that?
Eh.
At a given point, okay, ina depend na wasee.
Ah.
Though mi naonanga kwa most ladies ama men, hiyo time yenye wamepewangwa hiyo chance, there is where they mess kabisa.
Aje.
They don't sit back and reflect whatever on, okay, I did this to my baby. I did this to my baby, I should be remorseful and apologize, you see.
So ndio nikwambia akisha apologize uzam take back.
Eh.
Na usahau ile past. Ah.
Unamtake tu back.
So unajua with us haiwezi.
Unamtake back, but nimekwambia hii kitu inakwanga vice versa.
Itakuwa tu ni uongo tu.
You know when msee akikupenda, no, msee akikupenda sana, mapenzi to the other side, mapenzi haipoangi.
So utakuwa una cheat though. Kwani hivyo na believe ati wasee hawezi pendana wote wote?
Wote wote.
Sana.
Yani si rahisi.
Ai, na complicate love bana.
Utapata mgangster, utapata mgangster na polite person.
Lakini si wanapendana wote.
Na polite person.
Na wanapendana wote.
Sasa utapata energy iko hapo katikati. Si rahisi upate mtu mpole na mtu mpole.
Unajua hizo ni beliefs. Mimi niko na boy fulani mpole na kuna dem mpole na hawa sana wanapendana mbaya.
Si believe. But then
Juu ndio nijue sasa hiyo story ni ukweli, kuna boys wetu kwa hiyo mbogi yetu bado alijaribu kuongea boy. Eh? Haikuwezekana. Ndio watu kajua, ah, hiyo bonds ziko strong, hiyo bonds ziko strong.
boy. So you guys do try this shit.
Ah, hizo si ati we do try.
Yeah. Hey, talking of kugongewa manze.
It happens though. It happens though. Kuna ile testing kama hizo bonds, boys wetu wako kwa bonds zingine strong, strong ama weak bonds.
I'm talking of
Sasa lakini haikwangi mmeongea, lakini haikwangi mmeongeanga na ubo.
covalent. Covalent bonds.
Haikwangi unajua madem ndio mnakuanga na ile ufala tunaweza tuma rafiki yako ati nani, I don't trust my guy. Hebu fanya hivi, chukua namba yake, hebu enda uconfirm kama mkatie kama atenge. We, next minute unaona amepost hivyo amesweat.
Mbona mbona
Jamaa amesele mbaya, amekula hapo nyama amesele.
mbona. But then it feels good when you test, yeah, when you test your person, you know, yeah, this is my hey
It feels good when unaweza test your guy. Mimi I'll always fail. I'll just fail.
guys,
Directly. Kwa nini nitumie mtu?
muna date aina, muna date watu wa gani?
Kwa nini nitumie mtu anitest?
Mi like hata kama siku test through sending someone, kuna tu test.
Test kama gani hivyo umeirusha?
Test inafanyanga unajua huyu msee ako na wewe ama hayuko na wewe.
Test kama gani urushanga hivi?
Hey.
Umesema kuna test ni mingi, uko na yako specific.
Eh, nitafuteni in the next episode, I'll tell
Niambie moja walai. Kuna watu sasa wametaka tu kusikia hata moja.
you.
Nitupe moja.
Aya, kuna certain ways unaweza test msee ujue bibi wangu anakwanga madoo ama hata akwangi na madoo.
Nimekumbuka story fulani ya testing ati kulikuwa na certain lady alikuwa na test nigga wake kama anagongana nje, alikuwa anamwambia akikujanga home yeye anaguzanga balls zake, anaziguza guza. Ati hey, leo kwa nini ziko weak weak man? Umemwaga wapi?
Lakini kuna crazy bitches hapo, oh, out here.
So utest aje? Bado niko kwako, tuambie tu ya test.
Ama utumanga rafiki yako pia. Umeituma your friend aende kutest your guy?
No, not my friends.
Juu tu wa trust pia wanaweza na kugongea ukweli.
Hey, wewe.
Eh, wanaweza kugongea ukweli sasa.
Wewe.
Acha aende agonge huyu.
Wewe, mabeshte. Ai, mabeshte, like, keep them off your people.
But tunatakiga advice za mabeshte ndio mwanze nini, unajua relationship mingi zinaharibiwanga na mamori weru.
For you to be unaona most relationship wewe kama guy ama, yeah, but let me say you are always dating two people, but one is invincible. You will never see that one person.
Hiyo unaongelea guy ama lady?
Hiyo naongelelea a guy.
Ati lazima kuwe na date watu wawili.
A guy definitely muna datingi demu wako na beshte yake. Ni venye hujai jua una date beshte yake. You are
Eh, jo mimi beshte ya mademu wangu mmeninyima wewe, mkwe mnanipea bana, mkam clean bana. Eh, sijaijua na date watu wawili bana. Huyu mwingine kwa nini apeani nini?
huyo ni invincible.
Ati kuja na rafiki yako manze, kuja na rafiki yako.
Ai. Ya huyo mwingine anakwanga ni
Unaweza chana na rafiki yako ukisikia amekugongea. Jamani.
eh.
Eh. Na si umesema ni invisible. Sasa
Naweza kuachana na yeye, like why, mbona una test mboga?
lakini
Mbona una test mboga nimetest? Alafu bado unakuja hapa nye nye nye. No.
Hata kama ni mali fine. Huwezi ipigania tu. Well, you can't fight for love.
Mimi I have beautiful beautiful friends.
You can't fight for your man.
They are all
Ongoja, you can't fight for your man. Ile unapigania tu love juu unataka ku keep this relationship.
I can fight for that nigga, but if you are that nigga. I can't fight for you if you are not that nigga.
Sasa nakwambia, so
I can't fight for you if you are not that nigga.
mimi na history yote naongelea the main nigga.
Si ndio nasema if you're that guy, you are sexually reserved, you know, you do all this shit for me.
Eh, si nakwambia kitambo yako your guys lazima, si ya kitambo yako your guys lazima kwa kufanyia hizi vitu zote.
You do all this shit for me. Unaweza kuwa tested na upite mtihani.
Test yako umekataa bado kutuambia ni test gani?
Why should I not fight for you?
Tuambie, chanua wasee, test zako ni kama gani hivi ndio ujue kama gani?
Test ziko mingi. Test ziko mingi.
Kama gani?
Zingine zinakwanga hizi za house party. Umekuja hapo.
Unamwalika usipate ama?
No, mko tu kwa house party, yeye na maboys wake, the big boys, wewe pia na your G's, your nini, your bitches hapo mko hapo.
Umesema the big boys, una dating group age gani?
Age group yangu
Una date men, the men you date wanakuanga roughly miaka ngapi?
hapo from 26 20 towards 30.
To 80. Huwezi chapa mtu wa 70 so long as akuchele.
Sasa Budesco nampeleka no Budesco.
Ako single, ana watoto. Alikuwa na make it.
Hawa watu lala na nyota ya watu hapa nje ma. Ai, no.
Huwezi kubali nyota izidi.
No.
So umesema 26 to
To around 35 kama mbaya.
chwani date. Ah, niko na rafiki yangu fulani wa chwani na anakaa kitu, anakaa sweet 20.
Mwambie tu I would really love to be with him, lakini juu mi I don't date Budesco. Yeah, though he's fine.
Unatafutanga nini kwa relationship apart from unatamani kuwa na family?
Who doesn't want to be in a family?
Mimi nataka tu nikae solo hivi.
Mbona? Hawezi kaa solo, msee. Hey!
Kwa nini?
Hawezi. Hebu watu wamwangalieni.
Zi.
Huwezi kaa solo.
Sinakaa tu solo.
Huwezi kaa solo.
Kwa nini siwezi kaa solo? Nakaa tu solo.
Either way, kama uko solo, uko kwa street. You're doing something.
Mapriest wanaishingi aje?
I don't know.
Ama masista ndio watu wa kuna classes wana
Mi hata juzi juzi nimeona sister mwenye ako PG and I'm like, yo.
Pregnant.
Eh,
Sister aliacha kanisa ama?
ndio nashangaa.
Uko sure ni sister? Ama unajua siku hizi hadi bukla kuna time fulani wana hosting event watu wanavaa kama masista bana na dema anatuaka hapo mpaka washangaa huyu sister ataniua wala. Huyu sister atanimada.
Huyo ni sister mwenye ako bukla. Achana na sister mwenye ako bukla.
Sasa nakwambia inaweza kuwa uko na rafiki bana anavaa hizo maneno nadhani ni kisister.
No. Eh, huyo msee alikuwa sister sister.
Sister sister. Kutu naye ilimfanya mbaya, ilimtetemesha mbaya.
Kutu inafanya bana, but si, nyi wasema unafanya watu wapa mambo.
Eh, though naweza tamani hata mimi nionje sister.
Wanakaa.
Unajua sister unaweza pata manzee hata kama kalikuwa kanabitika before kariform, eh? Aja bitika bitika. Ama nadhani masista u DJ.
Chiki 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 chiki. Uni chiki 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 chiki. Before atoe waba, chiki chiki chiki.
I can't tell. I can't say that for sure because I don't know.
Lakini unadhani unaweza kuwa very straight, they don't masturbate.
Eh, si kuna tu there are those people when you wanna live within their standards, like they live within what they want.
Wako very straight tu, wanakula tu neno. Unadhani sisters wamekatazwa wasi masturbate and stuff?
Hey, it is against the word.
Sisters
Hey.
wamekatazwa wasi masturbate.
Si masturbation imekuwa against.
Like ukishika as a sister, ukishikwa ukimasturbate is wrong.
Sasa mbona like me, I don't know.
Sikumbuka hauna man, but unadhani aje, as in, assume tu.
I don't know. I don't know.
Hii ni ile zile mizuri hauna.
I don't know, but I think wamekataza.
Unadhani is wrong?
I think from that unaweza kutolewa kwa nunnery.
Unajua mimi nilikuwanga na grow, after nimekuwa mkubwa ndio nilikuja kuelewa kwa nini priest fulani mkono wake ilikuwanga hivi.
Eh.
Ilikuwanga imeungana, ilikuwanga jamaa alikuwanga za alisema zi mazee. Unajua inabidi mazee. So priest wetu mazee wa mtaa anakuanga yutembeanga. Sasa huwa kwa kabebanga Bible na hii area. Sasa tujuangi kwa nini unapatanga misunda hivi design. Lakini later on ndio tulikuja, lakini si ati hiyo mkono pia iko na complication. Ni stingo yake ya kutembea tu ati harakisha aende church. Sasa unajua nikikuja kuja kama bigi ndio nilikuja kuuliza okay. Juu yenyewe tangu utotoni manze, imagine mimi nikiwa mdogo hadi niko mbigi. Jamaa ako alive adedi na anaendelea tu kuunga. Mcheki. So unashangaa tu manze hizo time zote hajaipata pudesha, amekuwa akisurvive aje?
Si ana survive.
Ah, kuna survive. Sasa hizi kwanza ndio hiyo angoli yake sasa inaendelea kuwa sharper sharper, inaendelea kaa cute hivi.
Si msee ana survive. You can survive all that. Like nakwanga tu eh.
Kutu. Who believe kutu inaweza kumada?
Mm-mm. It doesn't kill. It doesn't kill.
Kuna story nilisikianga about cancer, inapeana cancer ingine moja moto sana.
Me, I don't know. I can't say what I don't know. But what I know is that you can stay without these things. You can stay without these things.
Go DJ.
No.
Why?
Sasa mbona DJ na kuna man?
So communication kwa your current relationship, communication iko better. You get it when you want it. Eh? Whenever msupa want it, msupa get it.
Ah, msupa atapata kitu anataka.
Hujai DJ.
Mbona DJ? Mbona DJ ukipewa vizuri? Hey.
Ah.
Mbona DJ ukipewa vizuri?
Angalia kamera waambie hujai DJ.
Sijawahi DJ. Napewa vizuri. Lakini una real note, mbona DJ na unapewa vizuri?
Kupewa, what is kupewa vizuri? Una prefer, check, ni funny. Una prefer shughuli go for how long ndio itwe saa hii ni kupewa vizuri sasa?
I can't tell. Ina depend na mood zenu.
Zi. We, hebu receive your question vile nimeileta.
Saa zingine, no, let me tell you.
Acha utaosha hii swali ipotee na kuna watu wako serious wanataka kusikia hii story.
I want to say it depends with you guys.
Eh.
Joe, let me say my grandma.
Eh, grandma ameingiaje kwa duration ina depend uite hii shughuli iko safi.
Let me say somebody's grandma is dead. Yani I'm in that bitter mode.
Mkiwa in bitter mode mna tend kureceive ku want more stick.
Umejam jam. Atagiwa time.
Ama hamtaki more dick.
Hiyo pia ina depend na mzee. Kuna mwenye kumconsole kunihusu.
Unajua saa hizi unajua tunataka kujua kuhusu nani? Tunataka kujua wewe. So, when you lose your grandma, you tend to need more stick.
No. No more stick.
So, basi turudi back to question ndio usilenge. Unacheki. Nilikuwa nimekuuliza, ulisema una prefer shughuli fiti au DJ kama shughuli iko fiti. Ndio shughuli ikuwe fiti. Ndio uite hii shughuli Jonte, hii shughuli ya leo. Thumbs up man. Hii shughuli ni deadly. Inafaa ku go for how long?
For me, let me say,
Kuwa rada na msubscribe manze, msubscribe. Ndio sasa hii story inaingia hapa. Hii tuna receive, nataka kujua manze. Men in the house manze. Hii ndio story sasa.
Let me say,
Ndio ite hii shughuli sasa ni vizuri. Hii shughuli iko perfect.
let me say, let me say,
Acha nikumbushe watu earlier on ulisema pistol ama AK47 huyu ajali zote zinaua. So tunataka kujua duration.
zote zinaua.
Ama AK47 iko na duration yake na hii. Wewe wa pistol bana, wewe itabidi umepiga kazi.
Zote zinaua. But then it depends, like venye nimesema, it depends na moods you guys are in.
Lakini wewe ndio kitambo ukue useme like hii shughuli iko fit, inafaa ikuwe imego for like how long?
For like 5 minutes.
Sema time, acha kulenga.
Let me
Unajua hivi ndio sema tu.
time time, let me say, hey, 3 minutes kama ni most.
How many minutes roughly? 3 minutes.
5 minutes to 3 minutes, 5 minutes, 3 minutes msee. Hata kama ni kumungu huyo msee mnataka mwage nini?
Ngoja, chill chill kwanza, acha kutupeleka haraka. Eh, mazee, UPUZy Nation natupeleka haraka. Eh, chill.
Okay. Whew.
Eh, chill.
Getting hot, yeah.
Nimekuuliza. Umesema 5 minutes ama nimesema 3 minutes? Umesikia nini? Kuna hii story ina go around about 1 minute man.
I don't know. 3 to 5 minutes.
Ah, inakuanga 2 minutes, 2 seconds man ama 2 minute, 2 minute man. Inakuanga which?
I don't know.
2 seconds man. So na prefer shughuli safi, wewe na shughuli ni safi. Nafaa kugo for.
Sasa nikwambie, msee anaweza kupeleka hata hizo 5 minutes ama hata 20 minutes ama hata 30 minutes na hajapiga shughuli safi. Msee pia anaweza kupeleka 2 seconds na amekupigia shughuli safi.
Eh, mazee, imagine nimepiga shughuli 30 minutes alafu hiyo shughuli ni chafu.
Eh.
Shughuli ya 30 minutes chafu.
But then they'll never take. On that note, I wanted to ask you, mkipatana na msee for the first time and then umdinye, what's your take on that?
I'm not taking anything. I'm bringing in my dick. Kwani tutatake nini tena? Si nimekuja kumfinya. Kuna kitu nataka kutake tena?
No. It's this, like, this is somebody you want to date. And then for the first time mmekutana unamdinya.
Alafu nimdinye the first, oh, nimfinya nimemdinya.
What's your
Hiyo kwanza sasa tunaweza date sasa poa. Unajua kudinyana ikwangi all about hizi. Unajua the more you grow unakuja kurealize zile vitu za ati first date ati I can't ni upuzi.
Do that.
Hizo ni upuzi. Kama tuwezi finyana the first time date, hiyo first date kama imeenda na tusifinyane na tulidai nilidai tufinyane, meaning hatufiliani vile. Unajua kuna mimi by the longest relationship nilikaa tulifinyana the first date.
So
Nikasema hii siachilii.
wewe umesema no, let me ask you, no.
Haiko based na shughuli. Ah, sikia na usi ongoja acha nijitetee before niulize hiyo kitu. Simaanishi mimi my relationship zinakuwa based na ati sex z.
Ah.
But my relationship yangu ime last the longest. Mi nakumbuka tu day maze tulismash the first day. Tulimeet. Sio the first, oh, tulikuwa tumeongea but tukimeet hivi the first day. Juu mimi hakuna kitu ni suck manze kama nimeshapanga vitu zangu za first day alafu ninyime nani. Tushakuwa tukiongea. Hata unaweza fanya sasa relationship idedi.
Na kama sikukuwa nataka.
Idedi nini? Unless unajua kuna ile moment una feel hapa hakuna chance imepatikana hii kitu. We imagine kumekuwa na chance everything. Alafu una you bring down at oh, it's the first unless uja mature.
Okay, according to you, you won't feel like for you, according to you, you won't feel like you say me, I can.
Okay, who is smash at the first date? You can't. You can.
I can.
You can. So haina story yote ya base.
For me, I feel kwanza for me na feelingi ati when you are called for an interview, how will you know you've gotten the job?
Na story ati. Wacha nikuulize.
When you pass that interview, you'll get the job.
Umesema you can.
That means when you get the job, meaning you are good.
So acha nikuulize, your first umesema you can. Unaweza smash on first dates. Si ndio?
It depends na venye na vibe.
Hmm?
Are we vibing?
Relax, unaweza smash on first dates, si ndio? So kitu nilikuwa nadai kuuliza, like hiyo on first dates unaweza definitely unajua kila relationship unapitia kuna new things you learn, new styles you learn. Hii first date unaweza toa all your styles.
Siwezi.
Unataka ni huyu kijana leo, hakuna tunaongojanga. Ama unakwanga saa kicockroach tu hapo manzi hadi last minute. Pa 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 pa, saa twende home.
No.
Unaweza toa mastingo zako first date?
No. Nani anatoanga weapons zake for the first time? Nani, who does that?
Si hiyo ndio, hiyo ni interview, hiyo ndio ina determine kama ukitoa
Wewe utaachwa kesho. Utaachwa kesho. Wewe.
utoa mastingo unaweza achwa.
Ai.
Eh, anaweza kuwa huyu hapana, huyu hapana.
Wacha msee wako akuje ala new you.
Oh.
New you.
So una going na gani hiyo ki first date?
Na nini?
Una preferanga style gani?
Si ati style. Ukigonga hiyo stuff.
Si umesema ati hiyo first date hautatoa styles kadhaa.
Mimi I feel ndio maana ninasema why I feel bring that style. Yoyote. Mende, Ke Spiderman, ke cockroach, nini.
Yeah, lakini zisikuje mingi mingi.
Hiyo.
Chagua moja leta. Ama mbili.
Hakuna, let me tell you, mtu atachoka na msee mwenye keep on doing this shit the same way daily. Unaona? But then that's why I'm saying ni poa kama una discover msee wangu ako hivi.
Kwani you should change? Kwani
Oh, kumbe msee wangu anaezanga nyama tukilala.
so unataka ni discover manze, nianze kudiscover vitu deadly deadly hapo kumbe ulifunzwa kitambo, hiyo ni kitu ulikuwa unajua.
Ah, okay.
Ni nitadiscover aje?
Na sasa nani ajui? Nani ajui?
Wacha nikuulize. Unaweza prefer kuleta styles kwa time na mna make love and stuff. Wewe ndio unasema sasa kuna ingine najua. Kuna ingine najua nani simama nirukie hivi.
Kila mtu,
Ah, unaweza leta.
kila msee.
Acha kwanza kulenga swali za kila.
No,
Wewe atuongelee kila. Nijibu.
ati kama naweza fanya nini?
Azi unaweza leta stingo ati sasa tunataka tufanye style gani? Unataka kuambia as in nataka kuleta hii style nini nini. Ama unaacha tu boys ndiye achague tu shughuli yake. Nataka hii iende hapa.
Wo utalearn aje kama you don't want to learn from another person? Si unaleta. I learn that style like yo, kumbe hiyo ina existingi.
So unaweza leta. Ah. Sio mbaya, acha kuniangalia like nimefungua roho bana, sikufaa kufungua roho.
Like, no. No, yes, mi naweza leta.
Sifaa.
Like it's ni poa kujua.
Ku explore.
Unakaa Dora the Explorer. Ni poa ku explore, say
Yeah, Dola, hadi Dora, Dora ama Dola.
it's nice. Dora the Explorer.
Oh, ah, ile cartoon. Nimedhani Dora the Explorer. Dollars, by the way, what's your body count?
Dora. Mimi body count yangu ni two. Two.
Two.
The third one ni huyo mtu mwenye maybe tutaoana. Maybe kama si huyu wa pili.
Kwani sikia, acha nikwambie, acha nikuulize.
Aha.
Madem na countingi body counts na madem maboy mna date ama maboy mna wame penetrate.
Kwani body count ni nini msee?
Ndio nataka kujua na wewe.
No, according to you, body count ni nini?
Nataka kujua according to you. Si mimi nimeleta swali.
Si ni msee mwenye amepenetrate.
Mna
Si ni msee mwenye amepenetrate.
penetrate penetration.
Eh.
Sasa ni mbili.
Si mtu mwenye una date, unaweza date msee na juu unaweza date msee.
Angojea, unajua kwa nini nimeuliza hiyo swali? Juu umesema kuna kitu umesema na huyu watatu sijui amefanya nini. Huyu watatu
Nimesema maybe if hiyo the third body count itakuwa kama si mtu mwenye na date sahi. Eh? And it's that person mwenye nitaoa.
Hauja kwani mtu na date size kwanza, sikia. Mtu na date size kwani hujamdinya bado?
Si guy. Si yeye ndio the second person.
Ah, kwani
Mtu wangu.
oh. Na huyu third person, kuna kitu ya third unaongelea ongelea hapa ija come clean.
Sasa the third, like the third one, I'm saying if tutakuwa tumeachana. Hey, but
Kuna target. Kuna kajamaa umeweka pending.
si kajama.
Kanafaka kulime mbaya.
Si kajama, but nasema if no, it's not pending.
Lakini kuna pending. Zinasikia madem sio mbaya, nasikia madem mnakuanga na ka pending, mnaekanga huyu nani asipokuwa serious. Huyu ndampea kwa number 1 na hivyo ndio kumeenda.
Msee na si ndio you guys cheat. Umejua nyinyi mna cheating without plans. But sisi madem, we won't cheat without a plan.
Give us the plan. Yenu maji.
Dem atakuwa na cheat. Wewe msee, kama wewe, let me say you can be cheating. Wewe msee, you can be cheating now. Umejua you won't tell us. We won't know. Like you will hide every kind of evidence for you to cheat. But when a lady you now wants to cheat, ako na wewe, lakini kuna mtu hapo alikuwa amempea mastori.
So unadha
Amekuwa tu na wewe juu she loves you, she wants to be with you. But the moment umembo, hadi ifike ile point yenye dem akuongeleshi ile serious yenye like unaongea anasema oh, ni sawa tu babe.
hiyo umemfika.
Like unataka kutoka nje, ako question juu wako na shida.
Sasa nikafukuze tu. Wewe nije imeisha. Nisingoja hii sign, hii ndio ile sign.
Jua tu. Jua, that is always a sign. When you know your girl, your girl should be good.
Wewe unadhani ukichoka na mtu unaweza mwambia tu straight forward manze it's over. Haogopi kupigwa panga.
Mapanga, mbona nipige mapanga?
It's over.
See, when it's over, it's over.
Unaweza kuwa tu open kumwambia bwana wewe ni wale mnampea action mpaka saa ajitoe.
Mimi, it depends with you. But mimi, I will like things when things are straight. We are big, we adults. Yeah, we are matured.
So saizi hata uko kwa relationship, uko na stock yako tu fulani umeweka, hawajafinya, lakini hii ni watu wanaekeleanga tu kazi in just in case huyu jamaa acheze. Kamoja kanaingia juu.
Si wanakwanga hapo. Wanakwanga tu standby.
Sasa stock unaweka roughly maboys wangapi hivi?
Like, as a lady, kwanza let me tell you, when you are a lady and you are so umejua kitu beautiful ama kitu handsome ni kitu inatakwa.
Ni kitu inatakwa. Ni kitu inatakwa.
Na let me not lie to you ati hamtaipigana mavita. Mavita itakuwa. If your guy, if you are fighting over someone with your someone, you are that person you good.
Wewe feel ukiweka stock fulani hata mko fight hiyo anasema hii small fighting unaweza pea mtu chance apige mali.
Mm. That's why I was saying when a lady cheats,
Ama sikia, as in taking your body count serious design na ndio inafanya usmash nje juu hutaki kuongeza body count.
hey,
Wewe ni yule msee unaweza kuwa kutu prefer kurudi to your ex than kwenda kudinyana the next guy.
hey, but it's not a choice.
So you can fuck your ex.
No, no, I can't fuck my ex.
Ukiwa kutu manzee na mmekosana na main, unafanya aje?
Ukiwa like it's just something.
Okay. Do you do toys?
I don't do toys. I don't do toys.
Fine, test like nirushe mbali.
See, to aspect solution.
You don't do toys.
I don't do toys.
Ah. Wewe ni mtu natural.
I told you when this thing is being given good.
Nini unaita thing? That thing. Okay.
When it is being given good. I don't think if you have a chance like could go outside or nini.
Skia, as much as you, it's given to you good. Eh? Skia. Kuna ile point tuko na issues na hii issue imeenda like hata 2 weeks ama one month. Issue inaweza enda one month, issue ndogo.
Inaendanga hata 2 months.
Tunaongea lakini bado hatuko in good terms, si ndio?
Inaendanga hata 2 months.
We ain't smashing definitely, si ndio? So hapo katikati
Kaa chini, jua issue iko wapi, strategize.
ukiwa kutu na mtu wako yuko na what do you do?
Kuwa kutu ni tu something in your head.
What do you do? What do you do?
It is something for me, I go and drink a cold black currant ama nakunywa nini ama nakunywa I take a cold ice nini coffee.
Mademu na kwa kila mtu anakuanga na story yake. Black currant inatuliza mbaya. Hiyo inachilisha mwili deadly. Si ulambe paraffin.
Hey.
Paraffin. Ama unainuse.
No.
Lakini unajua ma girls school shule zetu lazima zilikuwa zinawekewa paraffin kwa nini?
Yeah. It is yetu.
Wewe ni victim, ulikunywa kunywa paraffin.
Tulikuwa tunaekewa.
Kama sio hivyo mngedinya walimu, si ndio?
Eh.
Ama unadhani story inakuwa gani?
Si wanaweka tu juu ya nini.
Ndio msidinya walimu. Juu sasa sema assume these are girls school, hakuna maboy.
No.
The only male people in the compound ni teachers na workers.
Now who told you? Who told you? Who told you? Ati hauwezi dinya apart from walimu hakuna workers. Si kuna workers?
Sasa mnadinya workers.
Mi sijui. Mi I never dinya na mi sikuwahi kuwa kwa hiyo nini.
But ulikuwa na paraffin ya shuleni ili work fit.
It used to work.
Anyway, shuleni ndio kuwa na paraffin. Sisi tulikuwa tunamaliza na mafunky. Tulize kutu.
Mafunky mingi mingi.
Paraffin tu hiyo hiyo zi. Lakini shule zilikuwa na paraffin au mademu walitoka na matako by the way, ama mademu wako na nyash nyash. Hata wachunguze Vera Sidika alisoma girls school na waliwekwa paraffin mingi sana. Sasa paraffin inaenda ikiingia kwa nyash, nyash, nyash na githeri.
Nyash. Ah. Eh, si tulikuwa tunakula githeri msee. Mi nikiona
Sasa basi githeri sasa hiyo ndio foundation na paraffin.
githeri ama termites. Termites zenye zilikuwa kwa githeri msee.
Kwani mlikuwa mnapewa githeri ya supu?
Eh, nakwambia supu inakaa.
Githeri ya supu?
Eh. And we used to eat
Githeri iko na supu naona supu ndio hivi. Bana shule ya kwa huwa ama
and then we used to eat githeri like every day apart from every supper of us in school we used to eat githeri.
Kwani fee yenu ilikuwa kidogo? Niache.
No, at a given point walikuwa wanataka kuchange meals, but then wase walikataa.
Ah, zizi. Hiyo mnge strike roho safi. Sina kumbuka kuna time walitoa
Wase walikataa, wase walikataa, but they used to eat.
Sasa githeri supper ilikuwanga tu githeri. They said we want you guys to maintain githeri. Musi lunch mnaweza badilisha. Lunch mnaweza kula nyama, mboga, ugali, cabbage, nyama, ugali, rice ya tea break.
Mimi nakumbuka kuna time walijaribu kutoa mkate fulani ilikuanga hapo katikati. Watu walijam mbaya. Watu walijam though bado hata kama tulijam bado ilitolewa.
But we used to eat well.
Tukaanza kula once.
But then
Ilikuwa once ama twice, thrice.
at a given point I say I'm grateful. Eh? Juu kama ingekuwa for hizo matermites, singekuanga na future in front na behind.
Wacha termites zinajenga matako.
Eh.
Sasa mtu amue kuweka mili yake ni pure termites. Huyo jamaa atatoa matako mbaya.
Sio ni protein.
Atatoa matako deadly. Lakini nasikiaga pia sisi men ukiwa na healthy man mara na kuserve poa na una
Una glow. Yeah.
you can unaweza toa nyashi. Hiyo story ina work.
It's true.
It's true.
You, not even hata nyash peke.
Inatengeneza hadi sura.
Glow, you glow, you glow.
You glow as you kime, okay, unaitumia aje?
Nini inatumia?
Ukijipakapaka ama? At what point?
What exactly are you talking about?
Ama tunaongelea nini?
No, what exactly are you talking about?
Tunaongelea nini hapa? Ah, tunaongelea okay, nini inafanya mtu ana glow? Kwani ama tunaongelea maybe na tunaongelea tuko zi.
Wewe ndio nimekuuliza wa kwanza.
Acha nikwambie nika topics ziko hapa mbili na sijui.
What are you talking about?
Oh my.
Shughuli.
Shughuli peke yake.
Shughuli.
Hakuna kitu tunacheza cheza na hapo na kiao watoto.
I think for me, I think it's shughuli.
Kujipaka watoto na kunywa kunywa nini nini.
Shughuli si ni protein. I think. But yenye, okay, that one iko, but tena nyingine yenye nilisikia juzi juzi, it was being said the CDs guys are using, hiyo mafuta inakwanga kwa CDs, kuna venye if you apply it kwa uso ina work, it brightens.
Have you ever tried it?
Mimi sijajaribu hiyo, nilisikia tu juzi juzi.
Have you ever tried it? Ah.
I'm yet to find out.
Unazitatua na unazikamua hivi unachapa kwa sura.
I'm yet to find out. I'm yet to find out.
You are yet to find out as in unaenda kutumia. Confirm.
Hey,
Unajua utakuwa unatembea unanuka tu sex, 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 sex. Kuna harufu tu fulani ya hiyo stuff. Kama unanunua size za hizi za kina za ziko na strawberry.
yeah. Unanunua, I don't know sasa ni gani actually. Hapo pia wako sema.
Ama ni za serikali.
Hapo pia wako sema ni gani.
Find out manzi, uniambie hiyo story, nataka kujua. Hadi mwanaume akipaka ina glow. Sisemi nitapaka but nataka tu nijue.
Nyi nayo, I don't know what makes you guys. I think it's just money.
Sisi ni natural.
It's money.
Ah, zi.
No, it's money.
Wanaume si ni gunia yenu unaoga na. Utaipata dem anatumia mavitu mingi lakini sura yake imebomoka bomoka, ako na mapimples, ako na sijui nini. Yaani but unapata mwanaume yeye hata ajuangi apakangi mafuta and stuff lakini ana glow mbaya. I'm talking of me. Kwani si glow?
I see. I see, but I think when you take good care of your skin, ama how you eat, it just works well. Ukikula vizuri, unakula fruits, unakunywa maji.
Talking of fruits, iko kulanga nanasi. To be to kukua tu straight. Mademu anafaa kule mananasi, si ndio?
Forward.
Ndio nataka kuuliza. Sasa inaenda kusaidia tu watu.
Forward, me, I don't know.
Hukulangi mananasi?
Me, I take all fruits. I eat even kiwi.
Ngoja tunaangalia nanasi.
I take all fruits, but I don't know.
Sasa tunaangalia nanasi. Wewe uikuli
Personally, I take pineapples, but then see much compared to watermelon.
nanasi. Aha. Na kazi gani inafanya inasaidianga aje kwa mademu? Nilisikianga
Sijafanya research.
ati ina sweeten your juices.
I don't know. I don't know.
So you've been killing that nigga basi. Sweat yako unajua inafaa kuja na sukari, unasikia ni juice. Analamba hivi anasikia tu pineapple.
What are you trying to say?
Though ni imagination.
Sweat inakuja na sugar.
Ah, mimi sijui. Sisa, okay, mimi mtu alikuwa ananiambia, unaona mimi nakwambia story niliambiwa ati unaona sweat ya ile sweat yako zinaanza kuwa tamu.
Do for me, I know sweat. No, some things are quack.
Umeisikia msee ananuka sweat?
Tamu wapi?
Acha nikuwe straight. Hii inakuanga kwa wasee wanajua wako na wasee wana eat down there.
Eat that pudesh, unaget? Ama your guy kama hakuli pudesh is just okay. Ama umwallow. Ati usiende hapo chini. Hey, nani? Usijaribu.
Hapana guza.
Usijaribu. Uweke mdomo wapi? Weke mdomo wapi wewe?
Ah.
Kaa kazi imekushinda vaa longi.
Mtu kwa shughuli.
Hapana jaribu.
Hapana jaribu.
So
Ni referral.
kama your guy ni yule msema ana go down, ana eat your pudesh like hapo ndo ana survive. Hiyo ndo anafaa kule ya survive, I get, eh? So ukikula mananasi, huyo jamaa atatoka hapo hata supper hatahitaji, I get? Atatoka hapo ameenjoy the juices. But ni story, kuna watu sio kila mtu anatumia hizo nini anakuwa anajua. But hiyo huku unajua hivyo. So nimekufunza.
I didn't know that.
So hivyo ndio unasikia na so nilikuwa nataka kuuliza kama kuna more benefits. Sasa since haujui, inamaanisha I'm not learning any shit from you kuhusu hizo fruits thing. At least umelearn. Next thing najua mtu wa area pale huyu ananuanga hizo fruits saizi anaenda kujimada. Nipakie hizo nanasi tatu.
Mpaki badala kwanza juu sasa juu ya hiyo story. I think I'll be taking a lot of pineapples. Let me I'll try.
Ya maana ana go down.
I'll try.
Mwanike tu kaa akajui shughuli akajui ni nini.
We
Mwambie tu, lakini sio kwani okay, sio
na venye amekuwa na sifa mingi hata wewe.
sifa anatoa wapi? Za kwako wewe ndio unampelekea hizo sifa ama sifa zake zinaenea, meaning anagongana nje.
No, I don't know.
Eh?
You can never you by the way, you guys, you can never tell when your guy is cheating or not. You can never tell. You can, but you know, you can never tell when you are the one for that guy.
But as we can tell. As we can tell.
Every guy amejuanga mtu mwenye anataka.
So you just so una feeling ati you never know. Kwani unaingia kwa relationship acha tujaribu. Inaweza kuwa mimi.
Inakuanga trial and error, by the way.
Inaweza kuwa mimi.
Mwenye amejuanga relationship venye inakuwa ni the guy.
The guy.
Amejuanga this is the one. This is not the one.
Relationship zako mingi za wewe ndio umezienda ma the guy.
Si mingi. Ay, msee, mbona unasema ni mingi we si mbili.
Okay, mbili. Hizo relationship zako zote. Si more than one, more than one ni mingi.
Sema hiyo moja. Eh,
Oh, uko kwa ya pili.
niko kwa ya pili.
Esh.
Sema hiyo moja.
So hiyo moja.
Hiyo moja mimi ndio nilienda.
Hapo umepromisiana shit. We love 35 kids.
But I think by then I just think we were so immature.
Bouncing baby.
Yeah.
Unaweza kumbuka line uliikatiwa nao manze mpaka ukajua ai, najua hukuingia box juu ni wawili but ukajua hey, hii line kidogo ili kidogo niteguke hivi ni slide ninge kwa relationship ya msee. Juma na mimi believe mademu katiwanga sana as much as watu mademu penda kujifanya ati oh sikati, oh sina mtu, oh bestie anitaki, oh hatujadinyana na bestie.
See, I told you, that's why I was saying, that's why I was saying, msee dem akitaka kucheat, anaweza kucheat vibaya sana. And then you will feel it.
Hiyo story ulijua aje? Ulijua je story yote na umedate watu wawili?
Nini?
Ulijua je story yote na umedate watu wawili?
I told you I'm having,
Ama wewe ndio wale unaharibu sana relationships za watu wa kusikia story na kuadvise vitu hazifai kwa.
no, I'm having friends. You see how things are going.
Anyway, tumeongea sijui episode imefika. Hii ni 3 hours. Nimechoka man. Lakini nime have a good time with you.
Thank you.
Naweza tamani kuhost tena. Ni vile umenyonga nyonga story mingi, hautaki kuopen up na kucheki.
Sijanyonga story, sijanyonga.
Au umenyonga story mingi bana. Heri sawa ambie tu marafiki zako wa subscribe kwa hii channel yangu. Juu umenyonga riba mingi, tumetaka kujua riba mingi umekataa.
Sijanyonga. Sijanyonga riba. Ai, sijanyonga nini?
Nilikuuliza shughuli ndio itwe shughuli inafaa iende how long?
Nini nini?
Hukujibu.
I think nilijibu hiyo. I told you it depends.
But it's okay. Nitakuita tena kwa hii pod.
I think I told you it depends. It depends ni nani.
Kudepend na wanga wide hata tupangi wewe tuambie vitu clear tuwekelee kazi pa tunajua hapa nje.
Eh.
So
We jua kupiga shughuli. Full stop.
nitajua nataka nijue hii shughuli, yes, nishaijua.
Ukijua kupiga shughuli.
Nafaa ni push hadi time ngapi? Ni kama tu watu wanakimbianga. Unafaa ujue nafaa kumaliza race by 10 minutes, nimemaliza hii race by 20 minutes.
Si umejua wale wasee kuna kitu wana chase.
Ndio sana na work nikijua.
They're chasing money. What are you chasing?
Sina hata mimi na si nini satisfaction.
Una chase time. Una chase time sasa.
Satisfaction.
Exactly. Si time.
So nataka kujua na kazaturi ni sukume hadi alisema ni 25 minutes.
So si time. Mwingine akisema babe stop. Maybe.
Na akisema stop na ndio umeanza bana, sijamaliza.
Na hiyo stop ya madem pia ikuangia ati stop. Babe, continue.
Hiyo umekuwa ukifanya ufala.
Ikuangia stop. Anasemanga like babe continue like.
Hiyo unaweza sikia umeambia nimesema stoka. Ama hujui stop, nitoka hapo, toa hiyo kitu ndani. Na pia sio wa subscribe bana.
Guys, subscribe.
Till next time manze.
Till next time. We love you.